Hili ni eneo muhimu kwa visiwa. Unapokuwa na kisiwa lazima swala la bandari lichukue kipaumbele, na hiyo ni sekta ya tatu katika sekta ambazo tumezipa kipaumbele. Sekta ya nne ni usafiri wa baharini. Unapokuwa na bandari lazima uwe na vyombo vya usafiri baharini, kwa sababu tunataka kuifanya Zanzibar iwe hub ya transshipment, kwa maana kwamba meli kubwa zije kushusha mizigo hapa Zanzibar, alafu kutoka Zanzibar meli ndogo ndogo zipeleke katika bandari za maeneo ya jirani. Kwa hiyo hoja yetu hapa ni kutengeneza bandari ya kisasa, bandari kubwa zaidi kuliko hii tuliokuwa nayo, maana hapa Malindi ni bandari ya mzigo wa Zanzibar peke yake. Sasa tunataka tubadilishe iwe bandari kubwa zaidi ya kupeleka katika, yani kutoka Zanzibar tuweze kupeleka Mombasa, kupeleka Dar es Salaam, kupeleka Beira hadi hata kule Durban Afrika Kusini. Kwa hiyo lengo ni kuwekeza zaidi katika swala zima la bandari. Sekta ya tano ni mafuta na gesi. Kama mnavyotambua, hapa Zanzibar tumegundua tuna mafuta, tuna gesi asilia. Na kwa maana hiyo tunakaribisha bado kampuni za nje zenye uwezo wa kutafuta mafuta katika blocks ambazo bado zipo, tuweze kuzalisha kwa wingi mafuta na gesi ambayo sisi tunajua kabisa kwamba tukianza kufanya hivyo uchumi wa Zanzibar utapaa kabisa, kwa sababu hawa ambao wameshaanza kutafuta, kuna kampuni moja inaitwa RAK Gas ya Ras Al Khaimah, wametuambia kwamba wamegundua tayari kiwango kikubwa cha gesi karibu wanazungumzia trilioni 3.8 cubic feet za gesi. Kwa nchi kama yetu hivi ilivyo ndogo, mahitaji yetu ya nchi, sababu hiyo ni block moja ambazo inabidi ifanyike. Kabisa. Sekta ya sita si kubwa yenyewe, hii ni ukulima wa mwani. Unguja na Pemba wamejikita katika ukulima wa mwani. Tuna mwani mwingi hapa, lakini kwa bahati mbaya sana bado hatujaweza kuuchakata hapa ndani. Kwa hivyo wananchi wanauza kwa bei ndogo sana, hawanufaishi. Tunataka tuanzishe viwanda vya kuchakata, viwanda vya kusarifu mwani huu ili kuongezea thamani na wananchi wetu waweze kupata bei iliyokuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo kama nikirudi ku summarize ni kwamba sera kubwa tuliyokuwa nayo ya uchumi wa bluu, lengo letu ni hizi sekta sita nilizozizungumzia, tuzipe kipaumbele kikubwa, tuzitafutie uwekezaji mkubwa ili tuweze kukuza uchumi wetu kwa haraka zaidi. Sasa hapa ndipo inakuja nani wadau wa kushirikiana na serikali. Serikali ina role yake, ina sehemu yake, lakini huwezi kuendeleza uchumi mkubwa kama huu unaozungumzia kwa kupitia serikali peke yake. Lazima tukaribishe sekta binafsi katika kufanya kazi pamoja na sisi. Sasa sekta binafsi kuna makampuni mengi, kuna watu mbalimbali ambao tungependa tushirikiana nao, lakini umuhimu wa kuwashawishi diaspora ni swala nyeti sana kwetu sisi. Tunaamini kwamba mtu anapokuja kuwekeza na akiwa na nasaba ya ile nchi anayoenda kuwekeza atafanya vizuri zaidi, kwa sababu ile interest moyoni anakuwa nayo. Kwa hivyo sababu ya leo kutaka kuzungumza na ndugu zangu wa diaspora ni kwanza, ningependa niwashawishi sana kwamba sasa milango iko wazi nyumbani. Tunawakaribisha mrudi kufanya kazi pamoja na sisi, lakini nyinyi mnaweza mkafanya kazi na sisi katika njia tofauti. Si lazima mtu aache anachokifanya huko aliko. Tungependa moja, muweze kuzungumza, muwe mabalozi wazuri kwa niaba ya nchi, kuwashawishi watu mnaowafahamu ambao wanaweza kuja kuwekeza. Hili la kwanza. Lakini la pili, natambua huko nje kuna watu wengi ambao wana utaalamu, wana ujuzi mbalimbali. Unapokuwa na sera kama yetu hii ya uchumi wa bluu, unahitaji mpango mkakati madhubuti ambao kwa kutumia washauri elekezi tumetengeneza mpango mkakati mzuri tu, lakini unahitaji ile mpango wa kuutekeleza, implementation plan. Sasa implementation plan inahitaji uweledi, watu ambao wana uzoefu, watu ambao wamefanya haya mambo ili aweze kufanikiwa. Kwa hivyo ningependa niwashawishi ndugu zetu wa diaspora, kwa wale ambao wanapenda Kuja kufanya kazi na sisi, kurudi nyumbani, milango iko wazi. Tutawasikiliza, tutawasaidia, tutahakikisha kwamba tunatumia ujuzi wao katika kuhakikisha tunakuza uchumi wetu huu wa hapa Zanzibar. Lakini la mwisho ambalo ningependa niliseme kwa sasa, baada ya hapo nisikilize maoni alafu naweza nikarudi tena, ni swala zima la jinsi gani tunataka tukuze uchumi wa Zanzibar kwa kupitia wadau mbalimbali. Sasa nimezungumzia diaspora kwa kuanzia, kwa sababu ndio tunaona ni wadau muhimu sana kwetu. Lakini vile vile tungependa tupate nchi nyingine, nchi rafiki. Kwa mfano Scandinavian countries ni nchi ambazo wako siku nyingi katika uchumi wa blue, Norway na wenzake pale. Kwa hiyo wana ueledi mkubwa, wana experience kubwa ambayo wanaweza wakashare na sisi. Lakini vile vile kuna mashirika na makampuni binafsi ambayo yangependa kuja kushirikiana na sisi, tunawakaribisha sana. Kwa ufupi, kwa sasa nimependa kuzungumzia sera yenyewe ya uchumi wa bluu na wadau ambao tunawaomba waje washirikiane na sisi. Sasa natambua kwenye sera ya diaspora ni mambo gani ambayo sisi kama serikali tunaweza kuwasaidia diaspora. Kwanza nataka niwape taarifa, na nadhani wengi wanajua kwamba hapa Zanzibar tuna idara maalum tunaita idara ya diaspora ambayo iko chini ya ofisi ya Rais. Lengo na madhumuni hii idara iwe waratibu, coordinators wa masuala ya diaspora hapa nchini. Sasa natambua kwamba ndugu zetu walioko huko nje wana mambo mengi ambayo wangependa yafanyike kwa kupitia idara yetu ya diaspora ili waweze kufanya shughuli zao kwa urahisi zaidi wakiwa hapa nchini au wakiwa hata huko nje ya nchi, ili waweze mchango wao upatikane uwe wa mzuri zaidi. Kwa sababu hiyo basi, huku tumeanza taratibu za kufanya iwezekane kwa ndugu zetu waliokuwa nje ya nchi waweze kupata haki zote wanazopata raia isipokuwa haki ya kupiga kura. Sababu la katiba na kubadilisha katiba ni process ndefu. Sasa kama mlivyomsikia waziri wa mambo ya nje siku si nyingi zilizopita, alizungumzia swala la kufanya utaratibu maalum wa Tanzania wenye mapenzi na Tanzania waweze kupata haki zote anazopata raia hapa ndani ya nchi, isipokuwa tu asiweze kushiriki katika masuala ya siasa. Kwa hiyo huo ni mwanzo mzuri, na ni mategemeo yangu kwamba tukifika hapo tutakuwa tumeanza vizuri, na lile linalohitaji kubadilishwa kwa katiba, muda wake ukifika, katiba itabadilishwa ili watu waweze kuwa na uraia pacha ambao wengi walioko nje ya nchi wangependa wauone. Naomba niishie hapa kwa sasa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Nadhani kama ulivyosema ni mwanzo mzuri wa mazungumzo na mjadala. Nitakukaribisha tena uzungumze, lakini kama ulivyosema haya ni mazungumzo yako maalum pamoja na wanadiaspora. Umefungua uwanja kwa kuonyesha kwanza sera ya uchumi wa bluu ambayo serikali yako imeipa mkazo mkubwa kama sera mama kwa ajili ya kuisogeza mbele Zanzibar na watu wake kimaendeleo. Lakini pili ukaonyesha pia mahali ambapo ipo nafasi ya wanadiaspora katika kushiriki, na ndani ya mjadala huu pia umekuwa tayari kupokea maoni ama ya kitaalamu kwa namna ambavyo wao wanadiaspora wanaweza pia kushiriki katika kuchangia kuiendeleza sera ya uchumi wa bluu, kuwa na mchango wa moja kwa moja. Wao wanao nafasi katika kuwekeza Zanzibar na kufanya mambo mengine mengi ya kimaendeleo ambayo yanafanywa na wale ambao wako ndani ya Zanzibar hali wao wakiwa ni wanadiaspora. Sasa nianze kuwakaribisha wanadiaspora ambao wataanza kutoa maoni yao ama ya kitaalamu kuendana na taaluma zao au uzoefu au namna ambavyo wame experience kule kwenye mataifa ambayo wamo. Nianze na wa kwanza, huyu ni Hudhaifa Hamis Abbas ambaye ni mwanadiaspora ambaye yupo kule nchini China. China ni taifa ambalo lina takriban sasa watu bilioni 1.4. Watu wengi duniani wanalitazama taifa la Uchina kama sehemu ya soko ambalo linaweza kusaidia pia kukuza biashara katika mataifa haswa haya ya kwetu. Kwa hiyo tunaweza tukawa na nafasi ya kuuza bidhaa zetu Mheshimiwa Rais amezungumza kuhusu bidhaa za bahari kama samaki, amezungumza kuhusu mwani. Kwa hivyo nikukaribishe ndugu Bi Hudhaifa uweze kuzungumza kwa uzoefu wako na nafasi yako, namna ambavyo tunaweza kunufaika pia na fursa za namna hiyo, na wewe kama diaspora una yapi ambayo unaweza kuyatoa kama maoni. Karibu sana. Naomba ufungue kipaza sauti ili uweze kuzungumza.
Asante sana ndugu moderator. Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwanza nashukuru sana kwa kuwa na wewe leo hapa. Na pia napenda kukupongeza kwa kukamilisha mwaka mmoja sasa tangu uingie madarakani. Naitwa Hudhaifa Hamisa Balsa, mimi ni mmoja kati ya Mtanzania ninaishi na kufanya biashara nchini China katika sekta ya usafirishaji. Moderator alinitaka nizungumzie fursa zilizopo China. Kama tunavyofahamika, China ni taifa la pili kwa nguvu ya uchumi duniani. Hivyo lina fursa nyingi za uchumi kwa dunia na kwa Zanzibar. Kwanza, idadi ya Wachina iliyofika bilioni 1.3 ni fursa kubwa ya soko la bidhaa zote zinazopatikana Zanzibar. Chochote tulichonacho Zanzibar kama vile karafuu, bidhaa za baharini, mwani na viungo vinahitajika hapa nchini China. Mbali na soko la China, China ni chanzo kikubwa cha uwekezaji katika sekta mbalimbali. Mahitaji ya uwekezaji yaliyopo Zanzibar, sekta mbalimbali kama vile ujenzi na miundombinu, uvuvi wa viwanda, usindikizaji wa bidhaa za baharini yanaweza kupata uwekezaji kutoka China. Mheshimiwa Rais, fursa nyingine iliyopo China ni kupitia watalii. Kabla ya mlipuko wa COVID-19, Wachina zaidi ya milioni 200 walikuwa wanasafiri kwenda nje ya nchi kila mwaka. Sasa Zanzibar inayo fursa ya kuvutia watalii hadi 200,000 kwa mwaka kutoka China. Tena bahati nzuri, msimu ambao Wachina wengi wanasafiri ni kipindi cha sherehe za mwaka mpya wa Kichina unaoangukia mwishoni mwa mwezi wa Januari na mwanzoni mwa mwezi wa Februari. Kwa Zanzibar ni low season, hivyo ni fursa kubwa kwa mahoteli ya Zanzibar kufanya biashara. Mheshimiwa Rais, mbali na fursa zilizotajwa, ningependa kuzungumzia fursa nyingine zilizohusiana na sekta yangu ninayofanyia biashara, yaani sekta ya usafirishaji na bandari. Sekta hii na ni kipaumbele cha Mheshimiwa Rais Mwinyi cha kutenga uchumi wa blue, yani blue economy. Kama tunavyojua, China ni kitovu cha uzalishaji wa viwanda na kuuza bidhaa mbalimbali ulimwenguni. Bidhaa hizo zinazosafirishwa kwa njia ya bahari. Ili kufanya masoko yake China inahitaji bandari katika maeneo mbalimbali yaliyoko karibu na masoko yake. Hiki ndio chanzo cha kuanzisha mipango yake ya One Belt One Road. Mheshimiwa Rais, Zanzibar kutokana na nafasi yake iliyo kijiografia ina ukaribu wa nchi za Mashariki ya Kati, Middle East, nchi za Ulaya na nchi za Afrika. Kwa sababu hiyo, Zanzibar ni perfect place ya kuanzisha transshipment port, kuhudhuria nchi ambazo China masoko yake. Kwa maneno mengine, maana yake ni kwamba Zanzibar yaweza kuwa kitovu cha usafirishaji, transshipment ya bidhaa kutoka China na kupitia Zanzibar na baadaye kusambaza kwenye nchi nyingine. Mheshimiwa Rais, nilichokimaanisha ni kama kilichofanyika nchini Singapore. Ili tuweze kufikia njozi hiyo, serikali haina budi kutengeneza sera makini za bandari zinazovutia uwekezaji mkubwa wa makampuni yenye ujenzi na mitandao mpana wa biashara na usafirishaji ulimwenguni. Kampuni kama COSCO ya China inaweza kuombwa kuwekeza nchini kwetu katika eneo la bandari. Mheshimiwa Rais, ukiachia wazo la bandari ya mizigo, Zanzibar pia inaweza kutengeneza bandari ya uvuvi ambayo itaundwa sambamba na viwanda vya ukataji wa samaki, uchakataji wa samaki kwenye eneo hilo. Ipo fursa ya kusafirisha sekta binafsi kiwepo diaspora. Naamini Mheshimiwa Rais, endapo mambo haya mawili yatafanyika, Zanzibar itapata faida mbalimbali ikiwemo ongezeko la pato la taifa, ongezeko la ajira kwa wananchi, uchumi utastawi, miundombinu itaimarika na ukuaji wa teknolojia. Shukran.
Nakushukuru sana Hudhaifa. Mheshimiwa Rais amekusikia kwa maoni yako, haswa ikizingatiwa kwamba sekta ambayo una uzoefu nayo unayoifanyia kazi ni sekta muhimu katika zile nguzo au sekta za kimkakati katika sera ya uchumi wa bluu. Baadaye Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kuzungumza kuendana na kile ulichokizungumza na pengine unaweza ukahitajika kuzungumza kwa ziada. Lakini kwa sasa nimkaribishe mzungumzaji anayefuata ambaye ni Profesa Mohamed Adam ambaye huyu ni mwanadiaspora akiwa kule nchini Marekani. Profesa, ningekuomba uzungumze eneo la mipango miji katika kukuza utalii lakini pia kuboresha mazingira. Profesa Adam, tuko pamoja? Profesa Mohamed, naam. Nafikiri umenisikia eneo la mada ambalo utalizungumzia, ukipenda kujitambulisha zaidi alafu baadaye ukazungumza. Mheshimiwa Rais yupo anakusikiliza. Karibu sana.
Asante sana, nimekusikia. Na kujitambulisha, naweza kusema kwamba mimi ni Mzanzibari ambaye nimefanya kazi katika maeneo hayo ya ardhi, mambo ya mipango miji, mambo ya mipango ya matumizi ya ardhi na maeneo ya utalii. Utakuta katika zoning ya mwanzo ile ya tourism, kutenga maeneo yote ya Zanzibar. Nilikuwa ni project manager wa kufanya yale. Na pia nimekuja Marekani nikasomesha vyuo vikuu mbalimbali, chuo kikuu cha Kansas, chuo kikuu cha Mississippi, nimekuwepo Memphis, Tennessee na East Stroudsburg ya Pennsylvania, mpaka nikawacha. Sasa hivi nipo ndani ya serikali ya Marekani katika idara ya uhamiaji, na ni mwalimu nafundisha masuala ya uhamiaji. Kwa hivyo uzoefu wangu umetanuka katika maeneo mengi tu, na nafikiri katika maisha ya mwanadamu inatakiwa uwe very flexible. Kila ukiendelea kimaisha unatanua upeo wako na uwezo wako wa kushughulikia changamoto mbalimbali za maisha. Lakini kutokana na uzoefu huo sasa nimejikuta kwamba kwa kweli kuna masuala mbalimbali ambayo yamezungumzwa na Mheshimiwa Rais. Asante sana kwa mwaka mzima huu kuweza kutumikia vizuri na kutupa fursa mbalimbali tulizokuwa tumezipata kujadili masuala haya ya diaspora, sera ya diaspora, sheria ya diaspora, na pia maelezo aliyotupa yametusaidia sana sasa hivi kutufungua maeneo mbalimbali ambayo tunaweza kusema diaspora wapi tunaweza kuingia na kuweza kuwa na mchango wote ule ambao tunaweza kutoa. Sasa cha kwanza ambacho nilikuwa nataka nizungumzie ni suala la sheria ya diaspora ambayo inahusisha moja kwa moja masuala ya ardhi, kwa sababu tumesema mambo ya uboreshaji miji, huwezi kujenga miji bila ya kuweza kuhusisha suala la ardhi. Na mimi nilikuwa naielewa sheria ya ardhi ya Zanzibar, ambayo naweza kusema kwamba sheria ile imetangaza kwamba ardhi yote ya Zanzibar ni mali ya serikali, iko chini ya dhamana ya rais, na rais anaweza anaigawa ardhi hiyo kwa Mzanzibari ambaye ana umri zaidi ya miaka 18, ambaye ni Mtanzania, na kumpa haki inaitwa right of occupancy, ambayo ni bora zaidi, ni haki bora zaidi kuliko anayopata mtu yoyote nchini. Na haki ya pili ambayo inatolewa ni haki ya kuwa anakodishwa, mtu anakodishwa. Na unaziona hizo zipo katika kifungu cha wanaita Land Tenure Act ya mwaka 1992, kifungu cha 7, 8 vinazungumzia masuala yote ya kupata ile ardhi na kusajiliwa kwa mtu ambaye anapewa right of occupancy. Na kwenye sehemu ya 4 inazungumzia madaraka yote ya kutoa ardhi kwa kukodishwa, na unakuta kwamba imetoka kwenye kifungu cha 46 mpaka kifungu cha 54 jumla, nafikiri inafika vifungu 10 na kitu hivi. Uzuri wa Zanzibar kwamba imeweka, na uzuri wake kwamba ile sheria imekuja baada ya mwaka 1986, ile sheria ya investment imeshapita, na katika kujadiliwa kwake ikatambua kwamba hawa watu waliokuwa wako nje na pengine wameondoka zamani, kweli wapewe ardhi, lazima wawe wawekezaji. Hakuwezi kuwa na room ya kuweza kuwaruhusu wakawa wanapata ardhi. Ikakubaliwa kwamba kutolewe lease ambayo inaweza kumpa mtu huyu aliondoka na pengine kauacha uraia akapata hata kiwanja cha kujenga kwa lease, kwa kupewa lease, au alikuwa na ardhi yake wakati anaondoka, lakini sasa hivi hadhi ambayo anaweza kuwa akiwa kisha kukosa uraia kuwa na lease. Kwa hiyo ni moja katika eneo ambalo naweza kusema lilifanywa kulinganisha na Tanzania bara ambako hakuna, ukiondoka ukawa ukachukua raia wa nchi nyingine, wewe haki yako unapotea kabisa. Zanzibar ilikuwa imeweka huo mwanya ambao Mzanzibari anafaidika. Sasa wakati umepita. Nafikiri nakumbuka kwenye mwaka wa 2014 kuna baadhi ya wawakilishi waliwahi kupeleka mswada katika baraza la wawakilishi kutaka kwamba ifunguliwe hii, na watu waliokuwa wako katika diaspora waliokuwa wameuacha uraia pengine walikuwa na vizazi waweze kuwa wanapata haki sawa na ya Mzanzibari, yani wapewe right of occupancy. Sasa mwaka 2020 imepita sheria ya diaspora, na sasa tumekuwa tunafungua milango zaidi kwa ajili ya wawekezaji ambao wanakuja wakanunua nyumba wanapata haki za kukaa. Unakuta kila muda ukienda nchi inakuwa na mawazo huru kabisa ya kukaribisha, ya kuwaruhusu. Kwa hivyo mimi nilikuwa naona moja katika eneo ambalo Zanzibar ingeboresha katika masuala haya ni hilo la kwamba kuwapa hawa watu ambao wana ndugu, wana asili ya Zanzibar, kuwapa ile haki kabisa ya right of occupancy. Na kwa nini naweza kusema niko Marekani na pia naona nchi ya Marekani, ukiwa mgeni, ukiwa we raia wa hapa, ukitaka kununua ardhi, japokuwa Marekani ina ardhi kubwa tofauti na Zanzibar, lakini ukiwa unataka kununua ardhi unapewa ile nini fee simple ya freehold. Kwa hivyo mtu yoyote anapata haki ile. Kwa hivyo isiwe kwendea mbele na kwa sababu tunafungua, isiwe kikwazo sana katika upeo ambao nimeona mie na ninaoelewa kwa Wazanzibari kuweza kufungua kwenye masuala haya ya ardhi. Pengine naweza kusema kwamba kwa sababu nimekuwa pia mwalimu kwenye masuala ya miji na mazingira, na naona moja katika jambo ambalo kwanza tufikirie kwamba dunia inakuwa sana kwa idadi ya watu, karibu bilioni kama 8 na kitu, halafu wengi watakaa mijini, na pia ukiangalia Afrika itakuwa na watu wengi mijini, alafu pia ukaangalia miji inayokuwa sana barani Afrika na hasa ya karibu na bahari yenye bandari, kwa kusini ya jangwa la Sahara ya Afrika, basi Lagos ya kwanza, ya pili Dar es Salaam. Dar es Salaam mji unaokuwa kwa kasi wa 6 katika Afrika. Dar es Salaam iko karibu na Zanzibar. Ikikuwa Dar es Salaam inakuwa Zanzibar.
kwa sababu ni dakika 45 tu ya boti. Sasa unapokuwa na ukuaji mkubwa kama huo, namna gani mji unajiandaa kubeba changamoto za ukuaji wa Zanzibar? Hilo ni moja katika jambo ambalo Zanzibar inabidi ilifikirie. Na uzoefu wa uhamiaji, naweza kusema kwamba changamoto kubwa ni wahamiaji. Kuweza kuwajua wahamiaji, unaweka vitambulisho ili uweze kuwajua wale wahamiaji na kuweza kudhibiti. Ni kwamba mfumo wenu wa kuwa na vitambulisho lazima uwe mfumo madhubuti. Mkiwa na mfumo ambao rahisi watu kupenya, kudanganya, unaweza ukapenywa na ukaingiza wahalifu, ukaingiza watu wanaokuja wahamiaji haramu. Mpaka sasa hivi watu wengi wanaweza kufikiria kwamba Zanzibar hakuna wahamiaji haramu. Ukisoma ripoti za ndani utakuta Zanzibar wapo wahamiaji haramu. Wanatoka, nipo katika online.
Upo, endelea.
Okay. Yeah. Wapo wahamiaji haramu, wengine wanatoka nchi za jirani, Kongo, Rwanda, na kwa hivyo hujui zile rekodi zao. Kwa sababu Tanzania anaweza kutembea ndani ya Tanzania, rekodi zao unazipata. Alokuwa nje ya nchi akaingia, na saa nyingine wanaingia kwa bandarini kabisa, na inakuwa changamoto. Kwa hivyo moja katika jambo la kujiandaa kulikabili, na hasa ukiwa unapanga unaongeza idadi ya watalii, unaongeza idadi ya ajira, ni kuweza kukabiliana na suala la wahamiaji haramu. Hilo linakuja kimaumbile, linakuja kimaumbile kabisa, kwa sababu ndio tatizo ambalo linakabili nchi za Marekani. Tupo Marekani tunaona uhamiaji ni changamoto kubwa sana. Kwa hivyo katika jambo moja ambalo Zanzibar inabidi jiandae ni hilo, naweza kusema.
Naam.
Swala jingine ambalo nataka kugusia ni swala
Sikupati Profesa Mohamed Adam. Naona kuna changamoto. Japo dakika zako sio nyingi sana, kwa hivyo jitahidi kumalizia. Potea tena. Sawa. Nafikiri bado simpati Profesa Adam. Naona amefunga mikrofoni yake, kwa hivyo wakati anashughulikia swala la kiufundi nitoe nafasi kwa mzungumzaji anayefuata kwa dakika 10. Tukumbushane tu kwamba tuko kwenye mazungumzo maalum kati ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na wanadiaspora. Wameshazungumza wanadiaspora wawili. Alizungumza mara ya kwanza kabisa Mheshimiwa Rais akatoa vipaumbele vyake vya kisera, haswa sera kuu ya uchumi wa bluu, na akaonyesha namna ambavyo anatoa wito kwa kutambua umuhimu wa diaspora, lakini pia kualika kuweza kushiriki. Sasa tupate mtazamo na maoni kwa mwanadiaspora mwingine. Huyu ni Dr. Saidi Mohamed Saidi ambaye ni diaspora, yuko kule nchini Japani. Dr. Saidi, wewe tukukaribisha uzungumze kwenye eneo la teknolojia, ikiwemo teknolojia za habari na mawasiliano na namna ambavyo zinaweza kuchangia katika kunyanyua hii sera ya uchumi wa bluu kule Zanzibar. Karibu sana kwa dakika 10 tafadhali.
Asante sana. Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, viongozi wote waandamizi waliohudhuria katika mkutano huu, wageni wote waalikwa, wanadiaspora wenzangu na Watanzania kwa ujumla, assalamu alaikum. Kwanza kabisa ningependa kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na nchi. Kwa majina naitwa Said Mohamed, ni miongoni mwa Wazanzibari na Watanzania wanaoishi hapa nchini Japani. Nimehitimu shahada za uzamili na shahada ya uzamivu katika masomo ya mifumo shirikishi ya kiintelijensia na uhandisi wa programu za kompyuta hapa nchini Japani, nikijikita zaidi kwenye kitengo cha optimization ikiwa na maana ya matumizi mazuri ya rasilimali na programu za kompyuta, kuongeza ufanisi wa mifumo ili kupunguza matumizi ya malighafi na kuongeza mapato yatokanayo na mifumo hiyo. Kwa sasa anafanya kazi hapa Japani kama injinia wa programu za kompyuta, vile vile kama data scientist. Pia kwa niaba ya ubalozi wetu wa Tanzania hapa nchini Japani pamoja na uongozi wa Jumuiya ya Tanzania waishio Japani, napenda kuwasilisha rasmi salamu zao kwako Mheshimiwa Rais. Wanasema wako pamoja nanyi wakiwakilisha vyema na kuitangaza nchi yetu hapa nchini Japani. Mheshimiwa Rais, maoni yangu leo yatahusu ni kwa namna gani sekta ya teknolojia ya mawasiliano inaweza kuwa na manufaa ama mchango katika utekelezaji wa sera ya uchumi wa buluu na uendeshaji wa serikali. Mheshimiwa Rais, mwelekeo wa dunia kwa sasa katika fani hii ni matumizi mazuri ya takwimu ama data tunazozizalisha katika maisha yetu ya kila siku, kutengeneza mifumo inayojiongoza yenyewe na inayoweza kusoma na kujirekebisha kulingana na modeli za kihisabati zinazotengenezwa kwa kutumia marejeo ya takwimu. Mifumo hii kwa kitaalamu inaitwa artificial intelligence ama kwa kifupi AI. Wengi wetu ni mashahidi kwamba makampuni makubwa duniani kama vile Google, Microsoft, Apple, Facebook na kadhalika wamewekeza mamilioni ya dola za Kimarekani katika utumiaji wa takwimu ama data kutengeneza mifumo hii inayoongozwa na artificial intelligence. Imani yangu ni kwamba tukiwekeza katika matumizi mazuri ya takwimu na mifumo ya AI katika sekta zetu mbalimbali za kiuchumi, tunaweza kupiga hatua kubwa kimaendeleo kuelekea azimio la serikali la uchumi wa buluu. Kwa vile muda sio rafiki sana, ningependa nizungumze kwa kifupi sana kwa kutumia mifano ya jinsi gani tunaweza kutumia mifumo hii kupitia sekta ya uvuvi na utawala kukuza uchumi na kuchangia maendeleo katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Nikianza na sekta ya uvuvi. Mheshimiwa Rais, napendekeza mfumo wa uchumi wa uvuvi unaoweza kutabiri ni maeneo gani ya bahari yatakuwa na samaki wa aina gani wengi katika wakati gani, pamoja na kutabiri masoko na bei za samaki. Ili kutengeneza mfumo huu, tunahitaji kukusanya data kama zifuatazo: taarifa za mvuvi, chombo anachotumia, siku anazokwenda kuvua, eneo analovua na kina cha maji, matokeo ya uvuvi wake, muda gani anatumia kuvua na kuuza, bei na mahala anapouza na kadhalika. Tukikusanya takwimu kama hizi kwa kipindi cha mwaka mmoja, tunaweza kutumia tasnia hii ya artificial intelligence na kutengeneza mathematical model ambayo itaweza kutuongoza kuweza kufikia malengo yetu kama ifuatavyo. Namba moja, kutabiri maeneo mazuri ya bahari ya kuvua aina maalumu za samaki kwa wakati husika. Namba mbili, kutabiri masoko bora ya samaki husika kwa wakati husika kitaifa na kimataifa. Namba tatu, kuweza kujiepusha na uvuvi wa samaki wachanga na uharibifu wa mazingira. Namba nne, kuweza kupanga bajeti ya muda wa mwaka mzima na kujua ni kiasi gani cha fedha zitatumika kuwekeza katika sekta ya uvuvi na kujua itazalisha faida ya kiasi gani. Mheshimiwa Rais, hii ni sekta ya uvuvi ambayo nimeipigia mfano, lakini pia mfumo unaofanana na huu unaweza kutengenezwa pia katika sekta za utalii, kilimo, usafiri na usafirishaji, afya na kadhalika. Nikienda kwa upande wa utawala ama serikali, napendekeza mfumo unaotabiri sekta bora za uwekezaji, kiasi sahihi cha rasilimali watu, fedha na miundombinu, muda sahihi wa kuwekeza na kuchagua wawekezaji sahihi. Data tunazohitaji kwa mfumo huu nyingi tayari tunazo maofisini mwetu kupitia miradi mbalimbali tuliyowahi kuifanya serikalini kama vile jina la wizara, idara, namba ya wafanyakazi, mishahara yao, miradi waliofanya, bajeti zilizotumika, faida ama hasara iliyopatikana, taarifa za mwekezaji na kadhalika. Tukikusanya takwimu kama hizi kwa muda wa mwaka mmoja pamoja na kuziweka kidijitali zile ambazo tayari tunazo, tunaweza kutengeneza mfumo unaotumia modeli ya artificial intelligence utakaoturahisishia kutuongoza katika suala zima la kiuongozi na kiutendaji ili kufikia malengo bora ya uwekezaji. Mheshimiwa Rais, naomba nifikie hapa kwa leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na naamini tukishirikiana pamoja tunaweza kuyafikia malengo yetu ya kuiwezesha nchi yetu kupiga hatua kubwa za kiuchumi na kimaendeleo. Asante sana.
Dr. Saidi Mohamed, ukiwa kule nchini Japani, umezungumza vizuri sana kwa uzoefu na utaalamu ulionao. Mheshimiwa Rais amekusikia na punde tu atapata pia nafasi ya kusema lolote kuendana na mchango wako, lakini kwanza tumalize hii sehemu ya kwanza ya watoa mada ambao tuko nao mbele yetu, alafu baadaye tutampa nafasi Mheshimiwa Rais kuzungumza kupitia nyinyi, lakini baadaye pia wana diaspora wengine ambao wako katika mtandao huu au mjadala huu wa leo nao watapata nafasi ya kutoa maoni pamoja na kuuliza maswali. Sasa mzungumzaji ambaye anafuata ambaye nataka nimkaribishe sasa ni Dr. Fatuma Said Seif. Yeye yupo kule nchini Uturuki. Karibu sana kwa dakika zako 10, utambulisho mfupi, lakini pia uweze kuzungumza.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wawasilishaji wenzangu na wasikilizaji, assalamu alaikum. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha kuwepo hapa na kuungana nanyi siku hii ya leo. Kwa majina mimi naitwa Fatma Saad Seif, nimezaliwa, nimekulia na kusoma Zanzibar. Udaktari nimesomea hapa Uturuki katika chuo cha Istanbul University Cerrahpaşa. Kwa sasa nipo huku ughaibuni nafanya kazi ya family doctor. Alhamdulillah, kwa leo tumepata fursa hii adhimu ya kuongea na wewe, na mimi binafsi nakushukuru sana. Hii ni heshima kubwa kwangu. Nianze kwa kukupongeza Mheshimiwa Rais kwa juhudi zako unazozichukua kuona huduma za kijamii ikiwemo afya na elimu zinaimarika. Aidha, jitihada zako za kukutana na viongozi na wataalamu wa afya ni ishara tosha ya kuleta maendeleo katika sekta hiyo. Pia hivi karibuni tumeshuhudia mipango ya uwekezaji mkubwa wa ujenzi wa hospitali za wilaya Unguja na Pemba. Vile vile ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru sana balozi wa Tanzania hapa Uturuki na ofisi yake kwa jitihada zao za kuwa karibu na kuwasaidia diaspora. Mheshimiwa Rais, mada yangu ninayowasilisha hapa leo mbele yenu ni Zanzibar inawezaje haswa kunufaika na diaspora kwa upande wa sekta ya afya. Sisi diaspora huku tuna mchango mkubwa katika kuleta maendeleo ya sekta ya afya Zanzibar. Ukiangalia Zanzibar pamoja na jitihada zake kubwa zinazoelekeza katika sekta ya afya, bado inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa baadhi ya wataalamu katika sekta hii, uhaba wa hospitali na zahanati, uhaba wa vifaa tiba na teknolojia mpya, uelewa mdogo wa elimu ya afya na lishe kwa jamii na kadhalika. Vile vile kuibuka kwa maradhi ya Uviko 19 kumeonyesha umuhimu wa kuwa na sekta ya afya imara sana ili kuweza kuwahudumia wananchi ndani ya nchi. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa diaspora, sisi tuna fursa ambazo tunaweza kuzitumia kutatua baadhi ya changamoto zinazoikabili sekta ya afya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, pamoja na kuboresha huduma za afya kwa jamii yetu nyumbani. Diaspora wa Tanzania katika nchi tofauti tayari wameunda jumuiya zao zenye malengo tofauti ili kuweza kutoa huduma au kuwekeza Tanzania. Miongoni mwa jumuiya hizi ni kama vile TUHEDA ya UK, Zakadia na Zankani ambazo zipo Canada, Ikote na TDH za Marekani na nyingi nyinginezo ambazo tayari tumeshawashuhudia wakiisaidia sekta ya afya Zanzibar katika njia mbalimbali ikiwemo kama vile kuwapatia vifaa tiba tofauti kama vile vitanda, wheelchairs, fimbo za walemavu, masks na kadhalika. Kwa sisi Uturuki, jumuiya zetu za TCT na ZAWATA kwa kushirikiana na ubalozi wetu tupo mbioni kushiriki kikamilifu, ukizingatia Uturuki imepiga hatua kubwa katika sekta ya afya. Diaspora inaweza kunufaisha sekta ya afya kwa njia tofauti. Kwanza, diaspora wanaweza kuwekeza katika sekta ya afya kwa kutafuta fedha na mitaji ya kujenga hospitali, zahanati na vyuo vya afya. Uwekezaji huu utaongeza huduma na kuzalisha nafasi za ajira. Kwa vile diaspora wako karibu na wanafahamiana vyema sana na wawekezaji na wadau mbalimbali huko waliko, inakuwa ni wepesi kwa diaspora kuwashawishi wawekezaji hao kuwekeza nchini. Kwa hivyo, serikali ni muhimu kuwawekea mazingira wezeshi kwa wanadiaspora ili waweze kuvutika kuwekeza katika sekta hii. Mchango mwingine ni diaspora kupitia jumuiya zao wanaweza kuwapatia au kusaidia upatikanaji wa teknolojia mpya na vifaa tiba kama vile CT scans, MRIs na kadhalika.
Vifaa hivi kama tunavyojua vinasaidia katika uchunguzi na kugundua maradhi mapema zaidi ili kuweza kuyatibu ipasavyo na kuimarisha afya za wananchi. Vile vile, uwepo wa vifaa tiba vya kutosha na vya kisasa ni muhimu kwani kutapunguza wagonjwa wengi kupata huduma nje ya Zanzibar. Pia, diaspora wa fani za afya wanaweza kushiriki katika kutoa huduma za afya kwa jamii ya Zanzibar kupitia programu mbalimbali za afya kama vile kambi za utabibu, kambi za upasuaji, kambi za magonjwa ya kina mama, sukari na kadhalika. Kwa mfano, Tanzania UK Healthcare Diaspora Association TUHEDA mwaka huu imeweza kuweka saini mkataba wa maelewano, also known as Memorandum of Understanding, baina yake na Zanzibar Outreach Program ZOP, na kukubaliana kufanya kazi pamoja katika miradi mbalimbali ya afya ikiwemo kuwajengea uzoefu wa wataalamu wa afya, kubadilisha na utaalamu na kuwapatia vifaa. Vile vile, kwa kutumia teknolojia, habari na mawasiliano ya kisasa, diaspora wanaweza kuandaa makongamano, seminars na mafunzo kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza kwa wataalamu wa afya na wananchi kwa ujumla. Hii inaweza kufanyika kwa kupitia mitandao ya kijamii ya kisasa kama hivyo WhatsApp, Facebook na mitandao mingine mbalimbali kama vile Zoom meetings na kadhalika. Kwa kutumia njia hizi, elimu ya afya inawafikia jamii na kuongeza ufahamu na uelewa zaidi wa baadhi ya magonjwa na masuala ya afya yakiwemo maradhi ya kisukari, saratani ya matiti na mingi mingineyo. Mchango mwingine ni ubadilishanaji wa wataalamu na taarifa za kitaalamu. Diaspora kupitia jumuiya zao za afya wanaweza kuandaa program za kubadilishana wataalamu wa nchi wanazoishi ili kuongeza ujuzi na elimu zaidi na kupata huduma zilizo bora. Na kwa kuongezea, tukiangalia katika ngazi ya familia na mtu binafsi, fedha wanazoletewa nyumbani wale wenye jamaa zao diaspora pia hutumika katika kupata huduma za afya bora. Mheshimiwa Rais, ili sekta ya afya iweze kunufaika ipasavyo na fursa zinazotokana na diaspora, tungependa kushauri serikali kutambua mchango unaotolewa na diaspora, kwani ni sehemu muhimu sana ya sekta binafsi iliyo nje ya nchi katika kuleta maendeleo ya sekta ya afya nchini. Vile vile, serikali inabidi iwashajihishe, iwaunganishe na iwashirikishe diaspora katika kupanga na kutekeleza mipango ya maendeleo ya sekta ya afya pamoja na kuweka mazingira mazuri ya kisera yatakayovutia diaspora wengi zaidi kuwekeza na kuimarisha sekta ya afya nchini mwao. Mheshimiwa Rais, kabla ya kuhitimisha, nina ushauri. Kwa upande wa uhaba wa wataalamu, serikali ingeweka mikakati maalum ya kuwavutia kurudi nchini baadhi ya diaspora wa afya, haswa haswa madaktari bingwa wenye uhaba mkubwa ndani ya Zanzibar. Vile vile, serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi ifikirie kuanzisha bima ya afya kwa wananchi wote ili iweze kuimarisha utoaji wa huduma za afya, na itasaidia baadaye kuwa na kumbukumbu za taarifa za afya za wananchi wake wote inshallah. Na mwisho, ningependa kukushukuru tena Mheshimiwa Rais kwa jitihada zako na kuwapatia haki wana diaspora. Kwa kweli diaspora ni chachu ya maendeleo. Zanzibar ikiweza kuitumia vyema fursa hii adhimu ya kuwepo diaspora, ni imani kubwa sana kwa Zanzibar itaweza kunufaika moja kwa moja na kupata maendeleo katika sekta ya afya na hatimaye kuweza kuimarisha huduma za afya kwa wananchi wake. Waturuki wanamsemo her şeyin başı sağlık, na imani umenifahamu Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Dr. Fatma, nakushukuru sana. Nadhani siwezi kuongeza sana, umezungumza kwenye sekta ambayo wewe ni mtaalamu na ubobezi, umeisomea na unaifanyia kazi, lakini kikubwa ambacho nimejifunza kwako na waliotangulia kuzungumza ni kwamba Zanzibar ina wanadiaspora wenye uwezo, wenye weledi, wenye taaluma, lakini pia wenye mapenzi mema na Zanzibar, na ndio maana mko tayari kuzungumza na rais na kutoa maoni yenu, lakini pia kuonyesha utayari wa namna ambavyo mnashiriki katika kuijenga Zanzibar. Sasa nimebaki na wazungumzaji wawili, alafu baadaye nitamkaribisha Mheshimiwa Rais ili aweze kufanya majumuisho ya mijadala mlioitoa kabla ya kuruhusu wengine waulize maswali. Ninaye ndugu Talib Hilal Mohamed ambaye ni diaspora akiwemo nchini Oman. Yeye anaweza kuzungumza swala la sekta ya michezo kama chachu ya utalii kwa Zanzibar, na pia anaweza akatupa mifano namna gani pengine soka la ufukweni na aina nyingine za michezo ya fukwe inaweza ikasaidia katika eneo hilo. Karibu sana ndugu Talib Hilal Mohamed ukiwa kule nchini Oman kama mwanadiaspora. Uko pamoja na sisi ndugu Talib?
Talib, wakati tunakusubiri basi nimkaribishe Profesa Abdulaziz Yusuf Lodhi akiwa katika ukanda wa Scandinavia, naye ni diaspora. Profesa Lodhi, nadhani wewe upo. Naona tunapokea pongezi nyingi za kutoka kwa Dr. Fatma kwa namna alivyozungumza. Profesa Abdulaziz Yusuf Lodhi, tulikuwa pamoja pale awali, nafikiri bado uko pamoja na sisi. Profesa Lodhi,
Naam, unanisikia?
nakusikia, karibu sana.
Naam. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mheshimiwa Rais, shukran kwa kunialika hapa nije nizungumze kidogo kuhusu mambo ya elimu na jinsi Kiswahili pia kinavyoweza kuchangia katika uchumi wa Zanzibar. Pointi ya kwanza ni Kiswahili kuwa chachu katika maendeleo ya Zanzibar. Zanzibar tuna program za uzamili na uzamivu na vile vile tuna program ya TEXOL ya walimu kwa wanafunzi wanaozungumza lugha nyingine, na hiyo imepanuliwa sana na inaendelea. Tuna wanafunzi kutoka nchi za nje wanaokuja pia kusoma Kiswahili, na baada ya Kiswahili kuwa lugha ya taifa katika nchi kadhaa za Afrika Mashariki na Kati, tunategemea wanafunzi wengi zaidi watakuja na walimu wengi watayarishwa wafundishe wageni Kiswahili na pengine wataweza kupata ujira katika nchi nyingine. Mimi nimeshughulika na mambo haya miaka mingi. Sikusema mwanzoni kwamba mimi ni Mzanzibari wa Kijiweni, na nimefundisha pia katika skuli ya Mkwajuni mwaka mmoja, na baadhi ya wanafunzi wangu ndio waheshimiwa pia wako bungeni, wengine wamekuwa mawaziri na kadhalika. Na mimi ni mmoja wapo wale walioanzisha taasisi ya Kiswahili mwaka wa 78, na mimi na Mwalimu Amur Abdallah Hamis ndio wawili tuliobaki katika ile timu iliyoanzisha taasisi, na baadaye taasisi tu ikawa chuo kikuu na kadhalika. Skandinavia tumefundisha Kiswahili tangu miaka mingi, na kwa sababu nchi za Skandinavia zilikuwa na miradi mingi ya maendeleo Afrika Mashariki nzima, hata wale waliokuwa wanapelekwa Zambia walifundishwa Kiswahili, hasa sehemu za wale waliopata kazi sehemu za Isoka karibu na mpaka wa Tanzania, halafu na wamisheni waliokwenda Rwanda, Burundi, Kongo na Uganda na pia kusini, Somalia Kusini. Kwa hivyo tangu zamani Kiswahili kimehitajika na wafanyakazi wa miradi mbalimbali, lakini kwa vile siku hizi mipango ya miradi ya maendeleo imepungua sana na hawa volunteer service ndio hawafiki Afrika Mashariki, basi wale wanaohitaji kujifunza Kiswahili pia idadi yao imepungua. Badala yake tuna watu aina nyingine wanaojifunza Kiswahili hapa Skandinavia, ni watalii na pia wale wanaofanya utafiti wa lughawia, fasihi, wale ambao wanashughulika pia na mambo ya matibabu, madaktari, wakulima au wale wanaofika Tanzania na Kenya na Uganda kufanya utafiti wa kilimo na kadhalika. Hawa ndio wanajifunza Kiswahili siku hizi. Kwa hivyo wengi wao sio wanafunzi wa Kiswahili hasa, wanasoma masomo mengine, wana kazi za aina aina, lakini wanahitaji Kiswahili ili wafanye utafiti, na kazi za wandani na kadhalika. Kwa hivyo upande huo Zanzibar inaendelea kupanua masomo ya Kiswahili na hasa TEXOL, Teachers of Kiswahili for Speakers of Other Languages. Hiyo nafikiri itazalisha walimu wengi wa Kiswahili ambao tunaweza kuwasafirisha kwenda nchi za nje. Kwa mfano, ziko skuli 200 Afrika Kusini zimeshaanza kufundisha Kiswahili, na Tanzania imeandikia na mkataba na Sudan Kusini kwa mfano kwamba Tanzania itasupply walimu wa Kiswahili kwa miaka 5, lakini hawa wanatoka Tanzania bara, sio Zanzibar, kwa sababu mafundisho ya kama TEXOL yanatolewa pia kule Arusha na Dar es Salaam. Kwa hivyo inakuwa inatubidi sisi Zanzibar tushindane na Dar es Salaam na Arusha na pengine pia Nairobi katika mambo haya. Hatujui idadi ya Watanzania kwa ujumla wako wangapi hapa Scandinavia. Tuko wengi na hatujui vile vile idadi ya Wazanzibari katika diaspora hii ya Tanzania. Sijaweza kupata takwimu kamili, lakini tutajitahidi tu kukusanya na kuandika ripoti mpya siku moja. Mimi nimeandika notes nyingi sana hapa, lakini ndio dakika 10 ndio hazitoshi kutoa habari zote, lakini na maalumati nyingi
Ni kweli. Tafuta yale ya msingi sana ya kumweleza Mheshimiwa Rais, haswa katika eneo hilo la lugha na utamaduni. Machache.
lakini hiyo ni kwa bahati mbaya, kwa mfano ile American Corner kule kwenye campus yetu ya Vuga, ile imehamishwa kwenda Arusha. Kwa hivyo wanafunzi wengi tumepoteza kwa namna hiyo. Tunahitaji kufanya kampeni za kuleta wanafunzi kutoka nchi za nje, hasa Marekani, kwa sababu zaidi ya vyuo 50 vinafundisha Kiswahili kule Marekani.
Profesa Lodhi, hatukusikii Profesa.
Sasa.
Unakatika bado. Naona tuna changamoto ya kiufundi. Naona kuna mute hapo. Nilimuona ndugu Talib Hilali Mohamed akitokea kwa sababu nilimuita pale awali alafu sikumpata, lakini nadhani yupo. Profesa amezungumza swala la lugha kama chachu ya utalii, na utalii ukiwa ni sehemu muhimu ya mihimili ya sera ya uchumi wa bluu. Kwa hivyo nadhani kwa kiasi kikubwa ujumbe wake ulipatikana pia, pamoja na kwa kupata changamoto za kiufundi, lakini kuna jambo ambalo amelizungumza ambalo limesikika. Ndugu Talibu, na kuona sasa, fungulia kipaza sauti, tumia dakika 10 ili tuende kwenye sehemu ya pili ya mjadala. Baada ya wewe nadhani tutakuwa na mzungumzaji mmoja, alafu tutaenda kwenye sehemu ya pili ya mazungumzo yetu. Karibu sana ndugu Talibu. Kuna pahala unaweza kufungua sauti usikike. Host atakufungulia alafu na wewe utapokea hiyo.
Unanisikia?
Naam. Sasa unasikika.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukran sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa chance hii kubadilishana mawazo na wenye experience kutoa experience zetu. Mimi ni Talib Hilal Muhammad, naishi Omani, Muomani, lakini nimezaliwa Tanzania, nimesoma Tanzania. Kwa ufupi, nipo kwenye upande wa michezo, nimecheza mpira Simba, nimefundisha Simba.
Nimekuja Omani, nimecheza Omani, ninafundisha sasa hivi Omani, na pia ni instructor wa makocha wa beach soccer wa AFC na FIFA. Kwa hiyo experience yangu kwenye beach soccer ni kwamba Zanzibar wana chansi kubwa sana ya kuitangaza nchi yetu kimataifa, kwa sababu nchi nyingi ambazo naenda kufanyisha semina na pia kwenye mashindano, kwa sababu mimi ni kocha wa timu ya taifa ya Omani, nikikompare na Zanzibar facility ambazo zipo upande wa beach, kwa mfano mchanga wa Zanzibar, nafikiri Zanzibar wako mbali sana, kwa sababu wana mchanga mzuri ambao ndo standard ya kimataifa ya bichi. Kwa hiyo kitu muhimu nafikiri kwa Zanzibar kuji advertise au kutokea kwenye uso wa dunia, kwanza tunaweza kuorganize international tournament na local tournament. Kwa international tournament nimejaribu kuongea na jamaa ambao ni FIFA Beach Soccer Worldwide, ambao wao ndo wana organize tournament zote za beach soccer duniani, na nimeongea nao last 2 months or 3 months kwenye World Cup in Russia. Nimejaribu kuwa convince na wamefurahi sana. Nimewaelezea kuhusu Zanzibar Island, mambo ya utalii, na wako tayari wao kuja kufanya mazungumzo na Zanzibar na kuweza kufanya tournament yote, international tournament Zanzibar, ambayo itakuwa kwenye kalenda ya FIFA, na hiyo tournament itakuwa inaonyeshwa dunia nzima, sababu wanakuwa mechi zao wanaonyesha kwenye TV zote za duniani. Kwa hiyo ni moja ya njia ambayo tunaweza tukaitangaza Zanzibar kiutalii kwa kutumia beach soccer, ni kuorganize international tournament. Na uzuri ni kwamba Zanzibar, kipindi ambacho watu wengi wanakuja kwenye utalii mwezi wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, kipindi hicho ndio kizuri kuorganize hayo mashindano. Kwa hiyo mimi nishaongea nao na wako tayari kuja Zanzibar. Kitu cha pili nafikiri ni kufungua academy za michezo ya beach soccer na football, kwa sababu Zanzibar ukitizama talents nyingi ziko Zanzibar. Hata huko bara wachezaji wengi wazuri wanatoka Zanzibar kwenda kucheza bara, lakini Zanzibar wenyewe pale hawawatumilii. Kwa hiyo kufungua academy pale Zanzibar ambazo zitakuwa na makocha professional wazuri wa kuwafundisha watoto, nafikiri itasaidia sana, kwa sababu siku za mbele tutauza wachezaji kwenda nchi za nje, Europe au nchi zingine za Kiarabu. Unaona, kwa sababu sasa hivi wachezaji wanatoka bara ndio wanaenda kucheza nje. Kwa nini wasitoke Zanzibar kwenda kucheza professional? Na pia viwanja, kwa mfano kiwanja cha beach hakina gharama, ni mchanga tu mzuri unawekwa na magoli na tunaweka tape, hatuweki nini, hatupigi line. Kwa hiyo unaona huhitaji nini majani, huhitaji mbolea wala maji ya kumwagilia. Wewe ni ule mchanga tu unauweka pale, watu wanakuja wanacheza, na pia ni mzuri kwa kumtengeneza mchezaji, kwa sababu unapocheza mchangani ni kama unakwenda kufanya mazoezi ya gym. Kwa hiyo kimwili pia inasaidia sana ule mchanga kumweka mchezaji katika hali nzuri. Kitu kingine nafikiri pia ni ku organize semina za makocha na marefari. Sikumbuki kama Zanzibar, wala nakuwa nafuatilia sana kwenye vyombo vya habari, naona kidogo wako nyuma katika kuzalisha watu kama walimu wa mpira au marefari. Kwa hiyo kwa kushirikiana labda na watu au FIFA au CAF, umeona, kwa sababu Zanzibar kidogo wana problem na bara kwamba nani mwakilishi huko kule FIFA, but tunaweza kutumilia makampuni ambayo yamekuwa organized na FIFA, recognized na FIFA kuendesha hizo kozi, itakuwa rahisi na kwa gharama ya chini zaidi. Na kitu kingine, Zanzibar wanaweza kufika mbali kwa mchezo wa bichi, kwa sababu mara ya mwisho nilikuwa Tanzania bara, waliniita kuwasaidia timu yao ya beach na nikaona kuna wachezaji baadhi walitoka Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar wao wenyewe wanaweza kufika mbali kwa sababu wanazo talent ambazo zinaweza kuwasaidia wakafika mbali kwenye mambo ya michezo. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi mawazo yangu, experience yangu nilionayo, kama Zanzibar wataweza kuorganize international tournament moja, nafikiri tutai-advertise Zanzibar dunia nzima. Mfano mdogo, na marafiki zangu wanne ambao ni makocha wa Switzerland na Spain, niliwaelezea kuhusu Zanzibar, nikawaomba wa visit Zanzibar kwenye holiday zao, wakaja kweli kuji-advertise ili kuwaleta watu waje Zanzibar, nchi ipate kipato kwa kutumia njia ya sports ili kutangaza utalii. Mfano mwingine ukichukulia nchi kama Tahiti au Bahama, wao wameomba kuorganize World Cup, na kweli sasa hivi watu wote wanaijua Tahiti na Bahama. Na next World Cup Seychelles wameomba kuorganize World Cup, unaona. Kwa hiyo Seychelles nao wanataka kuorganize World Cup kwa sababu gani? Ya kiutalii, unaona. Kwa kuanzia sisi Zanzibar tunaweza tuka organize CAF Championship, alafu baadaye Mungu akijalia in future ndio tutafikiria mambo ya World Cup. Lakini step ya mwanzo kama tunaweza tukapata kama if organize qualifications za World Cup itakuwa nzuri kui-advertise Zanzibar. Na mfano pia nchi kama Qatar. Qatar ilikuwa sio kila mtu anaijua, lakini walipoomba ku host World Cup au ku organize World Cup, sasa hivi dunia nzima kila mtu anatamani kufika Qatar. Kwa hiyo mimi nahisi njia rahisi ya advertise Zanzibar kiutalii tutumie sports, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutafika, kwa sababu kila kitu kipo Zanzibar, bichi nzuri, mahoteli, watu wazuri, tabia nzuri, vyakula vizuri. Kwa hiyo hakuna sababu kwa nini tusifike huko inshallah. Asante sana na shukuru sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru sana ndugu Talib. Inaonekana umekuwa na kipaji kizuri kimekufikisha mbali, umekuwa na mafanikio, lakini pia unaonyesha kuwa na uzalendo tayari kusaidia pia Zanzibar ifanikiwe kwa kufungamanisha eneo hili la michezo pamoja na utalii na hivyo kuleta maendeleo katika taifa la Zanzibar. Mheshimiwa Rais amekusikia, punde atazungumza pia kuendana na maoni yako, aweze kusema lolote. Lakini kuna ndugu Sukwa, yeye azungumzie sasa hiyo dhana ya uzalendo na diaspora, kwa sababu wana diaspora ni sehemu ya Zanzibar na wao wana mchango na wanaweza kuwa na mchango, lakini ni muhimu wakawa na mapenzi mema na Zanzibar, na kwa hivyo wakiwa na ule uzalendo nafasi ya wao kuchangia kuleta maendeleo inakuwa ni kubwa zaidi. Ndugu Sukwa, Saidi Sukwa, ukiwa pale London nikukaribishe sasa kama mzungumzaji, alafu baadaye tutafahamu kinachofuata. Karibu sana. Paza sauti kwa Sukwa.
Assalamu alaikum.
Naam. Waalaikum salam, karibu.
Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru sana kwa imani yako juu ya umuhimu na nafasi ya kipekee kwa diaspora katika kujenga uchumi wetu wa Zanzibar. Mimi mada yangu kwa kweli kiasi kikubwa sana umenifilisi katika maongezi yako ya awali juu ya faida za diaspora katika kushiriki kujenga uchumi wa nchi yetu. Zaidi mimi ningependa kufafanua tu diaspora. Tuko katika makundi tofauti, hatuko aina moja ya diaspora. Diaspora hasa Zanzibar tulianza kupata diaspora mwanzo kabisa katika miaka ya 60, waliondoka mapema wale Na baadaye katika miaka ya 90 hivi tukapata kundi jingine kubwa likaondoka. Na kundi la tatu ambalo mimi huwa linanigusa zaidi ni watoto waliozaliwa kutokana na makundi hayo mawili ya diaspora. Hao watoto wamezaliwa nje kabisa. Tukizungumzia uzalendo, kwa sisi ambao tumezaliwa Zanzibar, uzalendo wetu hauna mashaka, na ndio maana wakati wote tunarudi nyumbani, wakati wote tunasikiliza yanayoendelea nyumbani, na michango yetu japo midogo nayo inafika nyumbani. Lakini kwenye uzalendo hasa, changamoto itakuja kwenye vizazi vyetu, na hivi vizazi vyetu ni rasilimali kubwa sana kwa nchi ndogo kama Zanzibar. Hawa watoto wamepata bahati ya kuelimika katika nchi tofauti na mifumo tofauti ya elimu, na mifumo hii tofauti kama tungeipangia mikakati ya kuwakaribisha hawa watoto nyumbani, aidha kwa program kwa wale ambao wamemaliza university au wanaingia university kupata zile internship wakaja nyumbani, au exchange program za vijana wana nyumbani, zingeweza kujenga uzalendo wao zaidi na nyumbani. Na hawa ndio wenye nafasi kubwa zaidi ya kushawishi foreign direct investment za future. Kwa sababu hawa most likely watakuwa na employment moja kwa moja katika makampuni makubwa ya hizo nchi ambazo wanaishi. Kwa hii generation ya mwanzo ya diaspora ya Zanzibar, hawa changamoto yao iko tofauti kabisa, na hawa ndio zaidi ambao tukizungumza wale diaspora waje kuwekeza nyumbani, hawa wenzetu wao wana nafasi kubwa sana ya kuwekeza. Kundi la pili ambalo la miaka 90 hili ni kundi ambalo uwekezaji wao kwa Zanzibar, sisi tungeomba serikali iangalie zaidi kwenye as a human resources, kwa sababu sio wengi ambao wana uwezo wa kimitaji, lakini wana uwezo wa kimaarifa na exposure. Kuna mifano mingi tu. Mimi sitaki kugusa umuhimu na mafanikio aliyopata Uturuki juu ya diaspora, kwa sababu Mheshimiwa Rais anafahamu zaidi, alikuwa pale anafahamu zaidi. Lakini ukiangalia nchi kama China, Slovakia, hizi Slovakia nimetaja kwa sababu ni nchi ndogo ambayo population yake inalingana na Zanzibar. China ni nchi kubwa juu ya ukubwa wake, lakini bado imewatumia diaspora as a human resources. Kampuni nyingi ambazo zilikwenda kuinvest China wakati wa mwanzo ule wa mapinduzi ya viwanda ya China, walikuwa wana hamu zaidi ya kuajiri Chinese diasporians kwa sababu kubwa moja ambayo culture ya wale investors na exposure ya Chinese diasporians na uelewa wa Chinese diaspora na community ya China iliweza kuunganisha ule mlolongo wa ufanisi kwa urahisi zaidi. Nafikiri na sisi tukiangalia concept ya Mheshimiwa Rais ya Blue Economy ambayo ni new concept, itahitaji wataalamu wenye fani mbalimbali, lakini na wenye uelewa tofauti vile vile. Na unless tunaangalia blue economy success kwenye miaka 20 inayokuja, tukitaka ufanisi wa haraka tusione tabu kutap in na resources ya hawa vijana wetu walioko diaspora waweze ku bridge gap baina ya community yetu na kile kinachotakiwa na investors ambao watakuja kwenye blue economy. Tukiwacha hiyo, nafikiri tutafungua milango zaidi kwa majirani zetu ambao kiasi fulani exposure yao imekuwa kubwa kufill in ile gap ambayo iko wazi. Na watu wanaposema diaspora kuna uelewa zaidi na kikubwa ni copy and steal everything. Concept ya copy and steal everything. Kile ulichokiona kichukue, kilete nyumbani, kirekebishe kwa muono wa kinyumbani, tupige hatua kwa mila zetu na desturi zetu za kinyumbani. Mheshimiwa Rais, ishu kubwa ya diaspora nyingine nafikiri mtuelewe vile vile, licha ya kwamba tumegawika katika makundi, mjio wa makundi tofauti, lakini kuna wakaazi wa aina tofauti vile vile. Kuna Wazanzibari, kuna Wazanzibari waliovaa koti jengine nao. Hawa nao Mheshimiwa Rais tungeomba nao waangaliwe, kwa sababu sera na sheria zinapotungwa mara nyingi tunaangalia moja kwa moja kwa yule mhusika mkuu. Njia aliyobadilika tunaifumbia macho. Kuna wengine ambao walibadilika njiani, lakini ni Wazanzibari au ni Watanzania. Nao hawa Mheshimiwa Rais, uzalendo wao haukupotea kwa kubadilisha makoti waliovaa. Uzalendo wao bado uko pale pale, ni njia tu ya kufika kule ambako walitaka kufika. Hili nafikiri ni kubwa sana ambalo wengi wao ambao nilizungumza nao kwenye issue hii walinisisitiza nilifikishe kwako, uliangalie, na inapofika ule wakati wa kubadilisha ile sera ya diaspora, nao wasije wakakosa ile nafasi kwa sababu tu walipita mlango mwingine kufika huko walipofika. Mimi nadhani kutokana na maelezo mengi ambayo Mheshimiwa Rais alieleza pale mwanzo juu ya umuhimu na faida za diaspora, amenifilisi sana, na nitoe nafasi kwa wenzetu walio wengi. Naona watu wengi sana wamejoin hapa, wanahitaji kumsikia Mheshimiwa Rais zaidi kuliko ni kusikia sauti yangu. Hata mimi nina hamu kumsikia zaidi, kwa hiyo naomba nifupishe kidogo, nimwache Mheshimiwa Rais atueleze zaidi. Asante sana, shukrani sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru sana Sukwa, umezungumza kwa hekima na nadhani Mheshimiwa Rais amekusikia maoni yako. Tunatamani tumsikie sasa, lakini nadhani kabla sijamkaribisha tupate walau wawili watatu katika wale walionyoosha mikono nao wachangie, alafu baadaye Mheshimiwa Rais atazungumza. Niwakumbushe tu leo ni mazungumzo maalum baina ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, baina yake yeye pamoja na wanadiaspora lakini pia na wananchi. Amezungumza pale awali akijaribu kuonyesha sera ya uchumi wa bluu, lakini pia namna ambavyo serikali yake inajaribu pia kushirikiana na diaspora na inatamani kuendelea kushirikiana na diaspora katika kuleta maendeleo kule Zanzibar. Lakini pia wanadiaspora kadhaa wamepata nafasi ya kuzungumza. Sasa kuna ambao pia walikuwa sio watu wa mada, lakini wamenyoosha mikono. Namuona ndugu Edwin Ndaki, nimkaribishe naye anaweza akasema chochote. Alafu tunaweza tukapata tena wengine wawili watatu, alafu tutamkaribisha Mheshimiwa Rais ili aweze kuzungumza. Edwin, karibu, uzungumze kwa kuuliza swali au kutoa maoni.
Asante sana, nashukuru. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kuwa nasi na kuzungumza nasi pamoja na wachangia mada wote. Kutokana na muda, naomba nielekee moja kwa moja. Mimi nilikuwa tu na mchango wa maoni mawili, nilikuwa na mchango mmoja kwamba ni wito wangu kwa sisi ambayo ni diaspora, kwa kuzingatia kwamba tunaona, kwa mfano nikitolea labda mfano mmoja, mimi niko Finland, tunaona ubalozi wetu unahudumia ni ukanda mzima wa Nordic, ambazo naongelea ni nchi kama Denmark, Norway, Sweden, Latvia, Estonia, Lithuania, Iceland and Ukraine. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni eneo kubwa sana, na unajikuta sisi diaspora tunayo nafasi kwamba tuko katika zile nchi ambazo unakuta labda maafisa wetu wa ubalozi kipindi hicho hawapo. Kwa hiyo kwa mfano kama sisi hapa Finland tulivyoweza kufanya, Kupitia taasisi ya Tanzania Connection ambayo tunaiongoza mimi na wenzangu, tuliweza kuandaa kongamano la uwekezaji kwa kushirikiana na ubalozi wetu na wadau mbalimbali. Kwa kufanya vile, tuliweza kuwakutanisha wafanyabiashara na wafini mbalimbali wa raia wa hapa kuweza kupata taarifa za uwekezaji wa huko nyumbani. Kwa hiyo hii ni kwamba ni wito wangu kwa diaspora kwamba tunayo nafasi kubwa sana ya kuweza, kama Mheshimiwa Rais alivyosema, kwamba tuwe mabalozi wazuri na tuitangaze nchi yetu. Kwa hiyo zile jumuiya zetu za diaspora kwa sasa hivi, nafikiri ifike kipindi sasa tuingie katika mfumo mpya. Tulikuwa na zile jumuiya tu ambazo labda mara nyingi tutakutana kwa ajili ya sherehe za uhuru na shughuli mbalimbali tu za kijamii. Sasa ni wakati na wito wangu kwa diaspora na jumuiya mbalimbali, sasa tuje na mwamko mpya, tuje na jumuiya ambazo vilevile katika mipango kazi yetu tuandae matukio ambayo mbali ya kutangaza tu taifa letu na diplomasia ya uchumi na uchumi wa bluu, vile vile tuwe na matukio ambayo yatavutia zaidi wawekezaji nyumbani. Kwa hiyo huo ulikuwa ni wito wangu, na pongezi jumuiya mbalimbali ambazo zinaendelea kufanya na watu mmoja mmoja.
Naam.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana na nakushukuru kwa msisitizo ulioweka kwa jumuiya za wanadiaspora. Nimemwona hapa Hassan Ng'anzo ambaye ni miongoni mwa viongozi wa hizi jumuiya, nafikiri wamekupata na Mheshimiwa Rais pia atazungumza, lakini nimkaribishe sasa Nasri Al-Salmi, naona naye alinyoosha mkono apate kuuliza au kuchangia. Nasir Al-Salmi, karibu. Naomba kipaza sauti. Ya, karibu.
Ndio. Nashukuru sana kupata hii chansi adhim ya kuweza kuzungumza au kuchangia mada kwa haraka haraka kwa uwepo wa Mheshimiwa Rais. Assalamu alaikum kwa wote mlioko hapa. Mimi naitwa Nasser Al-Salmi na ni pia ni moja ya diaspora, naishi Oman. Mimi na wenzangu tuna group inaitwa Dream Team Explorers. Tulifanya safari ya utalii kutoka Oman mpaka Tanzania kwa njia ya gari miaka miwili iliyopita, na katika safari yetu sisi tuliangalia katika upande wa utalii ambao ndio hivi sasa Mheshimiwa Rais ameulenga sana. Kwa hiyo sisi tulielemea sana kuangalia utalii Tanzania katika falme za Kiarabu. Sisi tunafanya kazi katika visima vya mafuta. Mimi nafanya kazi kama senior supervisor, field supervisor. Na upande wetu wa mafuta kwa kweli watu wengi sana wanaofanya kazi huku kazi zao ni za rotation, ina maana wanafanya kazi wiki mbili, wiki mbili off au tatu, tatu off. Hawa watu mara nyingi sana wanakuwa wanaelekeza safari zao katika nchi za Middle East, na hili jambo sisi kwa kweli tulipenda sana libadilike, badala ya kuwa wanaenda katika nchi za Middle East kama Thailand, Malaysia, nchi ambazo labda ina vivutio vya kitalii ambavyo vingi ni artificial, sio kama tulivyonavyo Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tukapenda kufanya hamasa ya ndugu zetu hawa tunaofanya nao kazi ili waweze kuwa wanakuja East Africa, Tanzania na Zanzibar. Na tulipata wito kwa watu wengi sana walikuwa wanataka kuja huko, lakini ilikuwa kuna baadhi ya challenge ndogo ndogo ambazo tunaweza tukazitafutia ubunifu na utafiti kwa kushirikiana na serikali ya Mheshimiwa Rais inshallah. Kwa hiyo nilikuwa naomba tushirikiane katika hili, na sisi tuko tayari kama tunafanya kazi huku kutumia muda wetu kuhamasisha watu hawa tunaofanya nao kazi Oman na nchi zote za Gulf hapa, tuweze kuwaleta Zanzibar, tuweze kuwatembeza huko Tanzania. Nadhani itakuwa ni jambo jema sana. Kwa hiyo baada
Asante sana Nasir. Ulikuwa hujamaliza, dakika chache malizia basi. Sekunde chache malizia.
basi ndio, kwa kumalizia tu nashukuru sana kupata fursa hii, na tutaendelea kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kusukuma gurudumu hili la utalii ambalo sasa hivi Tanzania kwa ujumla inalipa kipaumbele sana. Kwa hiyo nashukuru sana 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 kupata chance hii.
Asante sana. Hassan Ng'anzo, mwanadiaspora kutoka Norway, kwa kifupi, karibu na wewe. Hassan Ng'anzo. Jason Junior, Uko mbali Jason Junior. Naam. Paza sauti. Twende.
Nashukuru sana moderator kwa kunipatia nafasi hii. Sijui kama nasikika.
Naam, kwa kifupi toa mchango wako, karibu.
Nashukuru kwa kupata. Kwanza naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kutenga muda wake kushiriki mjadala huu. Mimi binafsi niseme nazungumza sasa hivi nikitokea Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Nimekuja na wenzangu ya kwanza kwamba sisi diaspora wenyewe tu wawekezaji. Tutakuwa hapa Zanzibar kwa muda wa siku 5 kuangalia maeneo ambayo tunaweza sisi kama diaspora tukashiriki katika uwekezaji, na pia tutakwenda Pemba ambako tayari kule tunakwenda kushiriki katika uwekezaji wa samaki. Hivyo wito wangu kwa diaspora wanaotusikiliza leo, ninaomba tuanze sisi wenyewe kuwa wawekezaji namba moja kabla hatujawashawishi majirani zetu tunaoishi nao huko. Pia kama alivyosema Mheshimiwa Rais, tuwe mabalozi wazuri wa kutangaza utalii wa nchi yetu. Kwa faida ya muda, ninaomba kuishia hapo. Asante kwa kushiriki.
Umesikika, asante sana. Mr. Mwandi, naona mkono wako, nikukaribisha na wewe uzungumze. Aha, Mwanzo yupo, kwa hiyo tuanze na Hassan Mwanzo kwanza, alafu tutarudi kwa Mwandi. Karibu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa muda wako. Tunashukuru sana kwa kutujali sisi wana diaspora. Binafsi mimi natoa ushauri kwako Mheshimiwa Rais kwamba katika masuala ya utalii ningeomba kwamba yaweze kutumika sana kutangaza kwa njia ya kidigitali, kwa sababu dunia sasa hivi imehamia katika mfumo wa kidigitali. Basi Zanzibar ingetumia nafasi hiyo kubwa kwa ajili ya kutangaza utalii kwa njia ya kidigitali. Huu ni wakati mzuri wa kutumia hii teknolojia ya kidigitali ili kuwafikia watalii wengi kwa ujumla duniani. Ni hayo tu machache na naamini Mheshimiwa Rais utayafanyia kazi. Nashukuru sana.
Asante kwa kuwa brief. Tumalize sasa na Mr. Mwandi, alafu baadaye tutarejesha sasa nafasi ya kuzungumza. Nimeona kwenye chat room hapa wengi wakitamani kumsikia Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo Mwandi, uwe mzungumzaji au mtoa maoni au maswali wa mwisho, alafu tutamkaribisha Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Karibu.
Asante sana moderator kwa nafasi ya kuchangia. Kwa sababu ya muda nitaweza kuchangia kwa kifupi kabisa. Mimi ningependa kuomba diaspora, kama mnavyoona Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa kuweka mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji Zanzibar. Kwa hivyo mimi nawaomba pamoja na maeneo mengine mnayowekeza, muangalie pia haja ya kuwekeza katika startups za technology ili muweze kuwawezesha vijana wengi wa Zanzibari na Watanzania waweze kuwa na kampuni zenye uwezo wa kuajiri watu wengi zaidi, lakini pia ziweze kuvutia venture capitalists ili tuweze kuongeza FDI nchini au mapinduzi ya nne ya viwanda. Wakati huo na sisi pia tuna wataalamu wengi, mfano mzuri huyu daktari ambaye yuko Japani, lakini pia wapo vijana wengi nchini investors kwa ajili ya early stage funding. Hivyo nyinyi kama diaspora, kwa kuzingatia hali nzuri uwekezaji nchini, ipo haja na ipo fursa kubwa kwenu kuona haja ya kuja kuwekeza katika startups za hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Asante.
Asante sana Mr. Mwandi. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tunakushukuru umekuwa na sisi. Nimekuona ukiwa mfuatiliaji makini sana wa mazungumzo, mijadala, maoni, mapendekezo pamoja na ushauri wa kitaalamu kutoka kwa wanadiaspora mbalimbali ambao wamezungumza. Na sasa nirejeshe kwako Nafahamu mambo yaliyozungumzwa ni mengi sana, kwa hivyo utaangalia yale ambayo unaweza kuyatolea ufafanuzi, kuyazungumzia kidogo na kuendelea kuongea kama ulivyozungumza pale mwanzoni kwa namna utakavyowiwa. Niwakumbushe tu watazamaji na wafuatiliaji kwamba huu ni mjadala ambao unahusisha mazungumzo maalum baina ya rais wetu pamoja na wanadiaspora. Tulianza pale saa 10 kamili na sasa tunaelekea elekea ukingoni. Kwa hivyo tumkaribishe Mheshimiwa Rais sasa. Wengi najua mna hamu ya kumsikiliza tena. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Kwanza niseme kwamba nimefurahi sana kupata michango ya aina mbalimbali kutoka kwa wataalamu wa sekta mbalimbali.
Niwakumbushe tu watazamaji na wafuatiliaji kwamba huu ni mjadala ambao unahusisha mazungumzo maalum baina ya rais wetu pamoja na wanadiaspora.
Kwa hiyo nimefurahi.
Tulianza pale saa 10 kamili na sasa tunaelekea elekea ukingoni. Kwa hivyo tumkaribishe Mheshimiwa Rais. Kuna kifaa kingine hapa inabidi kizimwe tena.
Sasa wengi najua mna hamu
Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Naam, naomba niendelee kwa kueleza kwamba nimefurahi sana kuwasikia ndugu zangu karibu wote, maelezo waliyoyatoa ni mazuri sana, na kwa kweli wamekita yale maeneo hasa ambayo sisi kama nchi hapa Zanzibar ndio tunayoyategemea, ndio tunayoyataka, na tumefurahi kuona utayari wa wengi kati yao kujumuika nasi kwa njia moja au nyingine ili kuweza kufanikisha yale yote ambayo tunaazimia. Sasa nianze na yale yaliyosemwa na dada yetu Hudhaifa. Nadhani amesema maneno ya msingi sana kwamba nchi kama ya China ni nchi kubwa yenye watu wengi sana. Kwa hiyo ni soko zuri sana kwa bidhaa za Tanzania, kwa mfano karafuu na mazao ya bahari. Kwa kweli tunajitahidi sana kuwashawishi ndugu zetu wa China waweze kununua bidhaa zetu tunazozalisha hapa Zanzibar, na sasa hivi hatujakuwa bado wakubwa katika uzalishaji, lakini lengo letu ni pale tutakapoweza kuvutia mitaji ya kuja kujenga viwanda vikubwa vya uchakataji, kwa mfano wa samaki, majongoo ya baharini, kaa na vitu kama hivyo, basi tunatambua kwamba soko kubwa, soko zuri ni soko la China. Kwa hiyo hapo tutaendeleza juhudi zetu za kulipata soko hilo ili tusiwe na tatizo la soko kwa sababu ya ukubwa wa watu ambao wako China. Lakini kwa upande mwingine umezungumzia swala la watalii. Watalii kwa kweli idadi ya watu wa China ukipata asilimia ndogo sana kuja Zanzibar tayari inatosha kuongeza kwa kiwango kikubwa sana idadi ya watalii hapa Zanzibar. Tutaendelea kufanya juhudi za kupata watalii kutoka upande wa mashariki ya mbali. Kwa kusema ukweli, watalii wetu wengi hapa ni wanaotoka nchi za Ulaya, ni wale wanaotoka zaidi Ulaya na Marekani, lakini mashariki ya mbali na mashariki ya kati bado hatujawakamata vizuri, vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaona ni muhimu tufanye hivyo ili soko kubwa nalo tusilikose katika kuongeza idadi ya watalii. Hapo umezungumzia swala la transshipment kwa bidhaa kutoka China. Mimi nadhani hii ni ndio hasa lengo letu kwamba Zanzibar iwe hub ya kuleta mizigo hapa na kupeleka kwenye nchi nyingine za Afrika, na vile vile iwe logistic center. Kwa nini watu wafuate bidhaa za China Dubai? Afrika nzima sasa hivi inakwenda Dubai kununua bidhaa za China. Kwa nini Zanzibar isiwe ndio sehemu ya kuweka bidhaa za China? Tukaestablish a logistic hub hapa Zanzibar, na transshipment ikifanyika, maana yake ni kwamba kutoka Zanzibar basi Afrika sasa ije Zanzibar, isiende Dubai, Hong Kong au kuvifata huko huko China. Hakuna sababu ya hayo. Kwa hiyo tutazungumza, tutaendelea kujadiliana na wenzetu na kutafuta njia ya kuwavutia wawekezaji. Umeitaja kampuni ya COSCO kwa mfano. Ni kampuni kubwa na ni kampuni ambayo ikikubali kuja kama hapa, tuna uhakika haya mambo yanaweza yakafanyika. Kwa hiyo kwa ujumla, maelezo uliyoyatoa na mawazo yetu sisi au ile vision tuliyokuwa nayo ya kuifanya Zanzibar kuwa ni hub ya biashara na uwekezaji ndio hasa ambayo tunakusudia kuifanya, na tutashukuru sana tukipata msaada wa ndugu zetu kutoka kila upande wa dunia ili kuwezesha hilo lifanikiwe. Nikizungumzia swala alokuwa amezungumza Profesa Mohamed Adam kuhusu mipango miji, nakubaliana naye 100% kwamba kwa hali ya ukuaji wa idadi ya watu, kwa idadi ya watu wanaoingia ndani ya nchi kama watalii, kwa idadi ya watu wanakuja kutembea, kwa yote hayo yanataka tujiandae katika upangaji wa miji yetu. Ningefurahi sana kupata utaalamu wake hapa Zanzibar, yeye kama Mzanzibari, ili aje asaidiane na sisi kuona atatusaidia vipi kupanga mji wetu. Miji hii ya kitalii inatakiwa ipangwe, iwe mizuri, iwe misafi. Tuna tatizo hilo hapa Zanzibar kwamba mji wetu haujapangwa sawa sawa. Tunahitaji utaalamu huo ili tuweze kupanga mji vizuri. Lakini kwa upande wa kauli yake kuhusu diaspora, mimi nakubaliana na yeye kabisa, na kama nilivyosema awali, ni kweli kwamba diaspora sasa hivi wanapata zile ambazo tunaita lease, hawapati hati miliki. Hati miliki kwa hapa Zanzibar ni kwa wananchi wa Zanzibar. Lakini kama nilivyosema awali, mchakato umeshaanza wa kutafuta njia ya kufanya diaspora wapate haki zote ambazo wanapata raia isipokuwa masuala ya kupiga kura. Kwa hiyo tukifikia hapo tutakuwa tumefika pazuri kwa kweli, wakati tunasubiri utaratibu wa kuanzisha ile uraia pacha. Na uraia pacha ndio utamaliza matatizo yote yaliyobaki. Lakini kwa kuanzia tukija na utaratibu maalum wa kuifanya diaspora ya kwetu hapa Tanzania wawe na haki zile nyingine zote zinazohusu ardhi na mirathi na vitu vingine kama hivyo, kwa kweli hiyo itakuwa ni hatua kubwa, na tuko tayari kushirikiana nanyi katika hilo kuhakikisha kwamba tunafika hiyo stage hiyo mapema, ili wale wote ambao wanahitaji kuja huku Zanzibar kuwekeza katika maeneo mbalimbali waweze kufanya hivyo huku wakiwa na amani katika kwamba hakutotokea na tatizo lolote dhidi yao. Jinsi gani mji wa Zanzibar unajiandaa kubeba ongezeko la watu ni swala ambalo kama nilivyosema mwanzo, tutahitaji msaada, tutahitaji ushauri kutoka kwa wenzetu wa diaspora ili na sisi tujipange vizuri. Tukitoka nje ya Tanzania tukienda huko nchi ambazo zimeendelea, tunaona jinsi wenzetu walivyopanga miji yao, tunaona usafi wa miji yao, tunaona upangaji wa shughuli za kibiashara, ipi iwe wapi. Hayo yote ni muhimu sana katika kuendeleza miji na nadhani hapo tutahitaji msaada wa wenzetu. Nikizungumzia kuhusu Dr. Said Mohamed ambaye ni computer programmer huyu, kwa kweli amezungumzia mambo muhimu sana. Haya yote tunayoyazungumza sasa hivi katika dunia ya leo yanahitaji swala zima la IT. Huwezi kufanya mambo kizamani, yani kila kitu sasa hivi lazima kiwe digitized. Kwa hiyo namshukuru sana, amezungumzia masuala ya takwimu, kukusanya takwimu katika kila eneo la uwekezaji, kila eneo la kibiashara, ili zitumike takwimu zile kuendeleza uchumi wa nchi. Nakubaliana na yeye na wataalamu kama nyinyi tunawahitaji sana huku, sio kwa kurudi kama huko tayari, lakini kwa kutuonyesha njia za jinsi gani tutaweza kupata wataalamu, hata wale ambao tunaita washauri elekezi, yani consultants, waje watushauri jinsi gani tutaweza katika mawazo yetu, katika vision tuliyokuwa nayo, utaalamu wa IT utatusaidiaje kufikia malengo yetu. Hilo ni la muhimu, na nadhani wataalamu kama nyinyi kwa kweli mnahitajika sana. Na kama ulivyosema mwenyewe umetolea mfano wa uvuvi, lakini swala la IT linahitaji liwe kwenye kila sehemu, kila kitu kikiendeshwa kwa utaratibu huu wa kisasa wa artificial intelligence, nadhani tutafika mapema tunapotaka kuliko tusipofanya kwa njia hiyo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa mawazo yako, na nikiingia sasa hivi kwa Dr. Fatma Saif. Yeye ni mtaalamu wa afya huyu, na nafurahi kwamba na mimi vile vile ni mtaalamu wa afya na ninajua umuhimu wa kuwa na afya bora. Huwezi kufanya yote hayo tunayoyataka kuyafanya endapo wananchi watakuwa hawana afya bora. Lazima tufike sehemu tutoe huduma bora za afya na elimu. Katika sekta za utoaji huduma za jamii, mambo mawili muhimu sana ni elimu na afya. Kwa hiyo tungependa kupata msaada wa ndugu zetu waliokuwa nje ya nchi. Umezungumza vizuri sana jinsi gani nyinyi diaspora mnaweza kutusaidia kuboresha huduma za afya hapa kwetu. Eneo moja la muhimu sana ambalo ningependa na mimi nilitilie mkazo ni swala zima la kufanya vitu tunavyoita medical camps. Leo hapa Tanzania kwa mfano tunasafirisha wagonjwa kwenda nje kwa sababu ya labda ya magonjwa ya saratani, magonjwa ya moyo, magonjwa ya mifumo ya fahamu. Lakini kama tungekuwa tuna teams zinakuja huku, leo wanatoka Uturuki, kesho Marekani, kesho kutwa Norway na maeneo kama hayo, tungeweza kuwahudumia walio wengi zaidi hapa. Wakati huo huo tunajenga uwezo wa wataalamu wetu wa ndani. Lakini vile vile kwa kutumia teknolojia hii ya kisasa ya kompyuta tunaweza kufanya telemedicine, wataalamu wa nje wakawaeleza wa ndani vitu gani wafanye ili kupunguza idadi ya watu wanaotoka nje. Lakini kwa ujumla nafurahi kwamba mnashirikiana na NGOs mbalimbali kutusaidia katika kutuletea zana za kisasa za utibabu, mnatusaidia katika kujenga miundombinu ya kutolea huduma za afya, wafanyakazi na kadhalika. Kwa hiyo nafurahi kwamba mmeshachukua juhudi kubwa mpaka sasa hivi, lakini tungependa tuone ushirikiano huu unaendelea na tuboreshe zaidi ili uwe mkubwa zaidi, na hatima yake iweze kujenga uwezo wa ndani, ili na sisi siku moja tuwe tuna huduma nzuri kama wenzetu wanazozitoa huko nje. Nafurahi kusikia mnafanya seminars, na nafurahi kusikia kwamba kuna exchange visits vile vile ambazo mnazitarajia au mnazipanga ziwe. Haya yote ni muhimu sana, na mimi nataka nikuhakikishie kama serikali yetu tutajitahidi kuweka mazingira wezeshi ili kwa yale yote mnayotaka kuyafanya basi kusiwe na vikwazo visivyokuwa na sababu, kusiwe na urasimu ambao hauna tija. Tunataka sisi tutoe huduma bora za kiafya hapa, na kwa msaada wenu natarajia tutaweza kufikia huko. Na la mwisho niseme hili la bima ya afya. Natambua kwamba mifumo yetu ya utoaji wa huduma za afya hapa Zanzibar kwa mfano, ukiacha uhaba tuliokuwa nao wa miundombinu ambayo sasa hivi tumeanza kuijenga, lakini kuna swala la mfumo mzima wa wataalamu, human resource, ambayo kwa sehemu kubwa tunaweza kushirikiana na wa nje kuweza kujenga uwezo wa ndani. Lakini kuna financing kwa maana ya jinsi gani tunaweka fedha za kutosha katika huduma ya afya. Hapa ndipo linakuja swala la bima ya afya. Tuko katika mchakato, tumefikia sehemu nzuri sana, karibu tutaanza. Hapa Zanzibar tunategemea kuwa tuna universal insurance cover kwa kila Mzanzibari. Na kwa maana hiyo tutakuwa tuna utaratibu vile vile wa kutoa insurance kwa wageni wetu. Kwa hiyo tunategemea hili litakamilika hivi karibuni ili tuendane na wenzetu duniani kote wanaoweka pesa za ziada. Ukiacha zile za budget, lazima kuwe kuna pesa za ziada ili kutoa huduma bora zaidi ya afya kupitia bima. Nizungumze kidogo kuhusu hoja za Profesa Abdulaziz kuhusu Kiswahili. Nataka nikubaliane naye kwamba Kiswahili sasa hivi ni bidhaa ambayo ni muhimu, inaweza kuuzika. Ni bidhaa ambayo kwa kweli sisi wa Tanzania, kwa sababu Kiswahili hapa kwetu ni ndio nyumbani kwao, maana yake tuna fursa kubwa ya kutoa walimu wengi kwenda kufundisha nchi nyingi. Nafurahi kusema tulianza kuifanya Kiswahili kuwa ni lugha ya Afrika Mashariki, lakini ikakua zaidi ikawa lugha ya nchi za kusini mwa Afrika, SADC. Hata Umoja wa Afrika sasa hivi Kiswahili kinazungumzwa. Kwa maana hiyo Afrika nzima sasa hivi kuna fursa kubwa sana ya watu kuzungumza Kiswahili kama ulivyosema Profesa. Nimetoka Afrika Kusini nikaambiwa wameanzisha somo la Kiswahili katika shule zao. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tunayo fursa ya kutoa walimu wengi kwenda kufundisha katika nchi mbalimbali duniani pamoja na huko Ulaya. Na kwa maana hiyo lazima tuweke mkazo mkubwa, na nyinyi wenzetu wa diaspora mtusaidie kuonyesha wapi tunaweza kupata fursa ili tulete walimu wetu wafundishe Kiswahili, na vile vile kama mnaweza mka-arrange watu kutoka huko kuja hapa Zanzibar ili waweze kuja kujifunza Kiswahili katika taasisi tulizokuwa nazo hapa, ni jambo muhimu sana. Tunakushukuru sana Profesa kwa hilo. Ndugu yangu Bwana Talib alizungumzia habari ya michezo na amezungumzia jambo muhimu sana. Unajua, kama nilivyosema mwanzo kwamba utalii unaweza ukapitia katika nyanja nyingi sana. Kuna utalii wa michezo, na yeye amezungumza vizuri sana jinsi gani michezo inaweza ikakuza utalii. Na mimi nafurahi kusema kwamba beach soccer hapa kwetu, kwa sababu ya fukwe zetu zilivyokuwa nzuri na mchanga mzuri, Nadhani tutaomba sana ushirikiane na sisi, utuelekeze, utuonyeshe njia ya kuweza kuanzisha, kuorganize hizo tournaments, iwe za hapa ndani lakini za katika eneo hili la kwetu kwa maana ya Afrika, hizo CAF, na hatimaye siku moja tufikie kuweka tournament ya dunia hapa kwetu. Watu wakija katika tournaments hizo za beach soccer, maana yake wataona utalii wa Zanzibar na vivutio vingine. Kwa hiyo tunashukuru sana na mimi niko tayari kuendeleza mazungumzo haya kati yangu na wewe ili tuweze kufikia kule tunakotaka. Yale ambayo nyinyi mnayafanya huko Oman na kwengine, mtusaidie na sisi tuweze kuyafikia hapa Zanzibar, na itakuwa kivutio kizuri sana cha kutangaza utalii wetu. Kwenye upande mwingine wa kuanzisha academies nako ni muhimu sana. Nimekuwa nalizungumza sana hili kwa ndugu zangu hapa kwamba huwezi kukuza vipaji bila ya kuanza chini. Wale vijana lazima waanze katika umri mdogo. Kwa hivyo lazima tuanzishe academies. Tutafurahi kupata msaada kutoka kwa wenzetu wa nje ambao wameshafanya mambo haya, wanajua unaanzaje, msaada unapata wapi, utaratibu ukoje, makocha watapatikana wapi, ili kwa pamoja tuweze kutengeneza hizi academies mbalimbali za michezo mbalimbali ambayo itaweza kukuza vipaji za vijana wetu. Nakushukuru sana kwa kuwa balozi mzuri na jitihada zako za kutusemea ili tuweze kupata utaratibu mzuri wa kuweza kupeleka mbele ili gurudumu la kuhakikisha kwamba siku moja beach soccer inakuwa kubwa hapa Zanzibar kama ilivyo maeneo ambayo mmeshayafanyia kazi. Ndugu Sukwa, nafurahi kusema kwamba nimekuelewa vizuri, na mimi mara zote nasema ndugu zetu nyinyi wa diaspora, tunapenda mtusaidie au mchangie uchumi wa huku kwenu katika maeneo matatu makubwa. La kwanza ni swala la fedha mnazozileta, mnazozirudisha huku nyuma au remittance mnazofanya. Ndugu zenu wengi hapa Zanzibar wanapokea fedha kutoka nje, kutoka maeneo mbalimbali. Hizo fedha zinaingia katika mifumo yetu ya benki. Hiyo peke yake inasaidia uchumi wa Zanzibar. Kuna nchi duniani, kwa mfano Philippines, mfano Nigeria, zile fedha zinazotoka nje kwa jamaa za watu walioko nje zinaendesha uchumi wao. Kwa hiyo siku moja tungependa tuone na sisi remittance za watu waliokuwa nje zinatusaidia katika kuongeza uchumi wa Zanzibar. Hiyo ni njia moja. Njia ya pili ni mitaji. Mitaji inayotokana na nyinyi wenyewe kwa wale wenye uwezo wa kuanzisha. Maana wapo baadhi ya diaspora leo waliozungumza hapa kusema kwa nini tusianze sisi wenyewe. Nafurahi kusema kwa wale ambao wanao uwezo wa kuanza wenyewe hata kama ni na kidogo kidogo, hilo ni jambo zuri. Lakini kwa wale ambao wanawafahamu wawekezaji wakubwa ambao wanaweza wakawashawishi, nayo ni njia nzuri ya kuwaleta wawekezaji huku Zanzibar. Lakini maeneo haya mawili yakiwa hayawezekani, basi bado kuna ule ujuzi mtu aliokuwa nao. Umelizungumza Bwana Sukwa kwamba vijana wetu wana mambo mengi wanayajua. Kwa hiyo tungependa tuone hata wale walioondoka zamani wakishaamua kuretire warudi Zanzibar, bado ule ujuzi wao utatusaidia. Kwa hiyo mimi maeneo yote matatu haya ya ujuzi, ya uwekezaji na ya fedha wanazozileta huku kuwasaidia ndugu zao, yote hayo ni maeneo muhimu sana, na ningependa jambo hili liendelee, na kama ulivyosema tuanzishe sasa huku kuwa na internship. Vijana wetu wanaosoma huko wafike sehemu wao wanakuja huku hata kwa miezi miwili mitatu waweze kufanya zile exchange programs. Sisi tutajifunza kutoka kwao na wao hawatopoteza moja kwa moja ile hali ya utamaduni tuliokuwa nao hapa, wataweza kuwa wanakwenda pamoja, isije wakalowea kwenye tamaduni za huko mlipo, wakakosa mambo mazuri ya huku kwetu. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu, nashukuru sana kwa mchango wako. Ndugu Edwin Daki, umezungumza kwamba mmeandaa kongamano la wawekezaji huko Finland. Nakushukuru sana na hasa haya ndio tunayoyataka kwamba ifike sehemu Watanzania waliokuwa nje watusaidie kwa njia mbalimbali watakazoweza, kwa kutusemea tu kwa watu, lakini mkifika katika steji hii ya kusema mnaitisha watu katika sehemu moja na mnatoa fursa zilizokuweko huku Tanzania, hiyo ni jambo kubwa sana. Tunakushukuruni sana na muendelee na utaratibu huo. Na nadhani kwa njia hiyo watu wengi huko watajua fursa gani zipo huku Tanzania. Ndugu Nasser kutoka Omani amezungumzia wafanyakazi wa sekta ya mafuta kule Arabuni kutafutiwa njia ya kuletwa huku Afrika ili waje wakati wa likizo zao. Nakushukuru sana, nadhani umezungumza jambo muhimu sana. Kama nilivyosema awali, watalii wengi wanakuja huku Tanzania na Zanzibar ni watu wanaotoka Ulaya. Bado tunahitaji watu wanaotoka Mashariki ya Kati. Wewe una mpango huu ambao ni wazo zuri sana. Kumobilize watu wanaofanya kazi katika sekta ya mafuta huko, kuwaleta huku Zanzibar, na umesema kuna changamoto ambayo inabidi tuzitafutie ufumbuzi, na kupa ahadi yangu kwamba lolote lile ambalo mnaliona kama changamoto tunaweza tukalijadili, tuliondoe ili tuweze kupata hao watu kuja kuleta kuongeza idadi ya watalii kutoka maeneo hayo. Ndugu Jason, umezungumzia diaspora kwa wawekezaji wao wenyewe, na wewe uko hapa na tumeona kwamba uko hapa Zanzibar na kwamba mmeshaanza kufanya jambo fulani. Nakushukuru sana na nadhani ni jambo zuri kwamba umeamua kuanza kwa vitendo, na hilo ndio jambo ambalo tungelipenda kwa wale wote ambao wana uwezo waje waanze kwa vitendo. Mwenye uwezo mkubwa aje afanye kitu kikubwa, mwenye uwezo mdogo anaweza kuanza kidogo kidogo. Na sisi hata kama ukija ukaanzisha hoteli ya vyumba 10 kwa kuanzia, ni jambo zuri, na nakuhakikishia kabisa hapa Zanzibar sasa hivi bado kuna uhaba mkubwa sana wa vyumba vya watalii kufikia. Kwa hiyo kila mtu anayo fursa ya kuja kuanzisha kitu hapa. Bwana Hassan, ushauri kwamba utalii utangazwe kwa njia ya kidijitali. Nakubaliana na wewe. Kwa kweli kama nilivyosema awali, sasa hivi huwezi kufanya chochote bila kutumia utaratibu wa kidijitali. Kwa hiyo nakubaliana na wewe na nitaendelea kuwahimiza ndugu zetu wa hapa na wale watu wa diaspora waliokuwa nje wenye ujuzi wa jambo hili, tutaendelea kuomba msaada wenu ili nchi yetu tuitangaze kisasa zaidi. Bwana Mwandi yeye alizungumzia kwamba diaspora isaidie kwenye kuanzisha startups za vijana wetu katika teknolojia. Nakubaliana na wewe 100%. Hapa Zanzibar tuna mpango wa kuanzisha Technology Park. Na Technology Park hiyo pamoja na mambo mengine makubwa, tunataka tuwe tuna incubators za vijana wadogo. Vijana wanaoanzisha mambo haya ya IT. Kwa hiyo watahitaji mitaji, watahitaji kusaidiwa katika ujuzi na kadhalika. Kwa hivyo wazo lako zuri sana. Mkiweza kutusaidia katika eneo hili la technology startups kuzisaidia kimitaji na kuleta uwezo au ubunifu zaidi, itakuwa ni jambo zuri kwa vijana wetu. Kama unavyofahamu, tuna vijana wengi hapa sasa hivi, na moja ya tatizo letu kwa vijana ni kukosa ajira, unemployment. Na sisi tumeamua kwamba tuwasaidie kwa njia mbalimbali, wale ambao wako katika sekta za uvuvi, wale ambao wana wakulima, lakini wale waliokuwa kwenye IT, basi tuwasaidie katika hizi technology hubs ili na wenyewe waweze kupata mafanikio katika maeneo ambayo wanayapenda. Nadhani nitakuwa nimezungumzia sehemu nyingi ambazo zimezungumzwa kwa ufupi, lakini nimalizie kwa kusema kwa kweli mjadala huu umekuwa ni mjadala mzuri sana kwangu, kwa sababu ninatambua sasa kumbe tuna watu wengi sana huko nje ambao wako tayari kushirikiana na sisi ili kuweza kufanya yale maono yetu, ile vision yetu ya kuibadilisha nchi yetu kuwa ni nchi ya uchumi mkubwa, uchumi katika swala la uwekezaji na biashara, yani hub hapa Zanzibar. Basi mawazo haya karibu sote tunayo. Kilichobaki sasa hivi ni kutafuta utaratibu mzuri zaidi wa kuweza kushirikiana ili kuyatimiza yote haya. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, nikushukuru lakini pia nikupongeze. Umezungumza kwa umakini wa hali ya juu, umejitahidi kwa kiasi kikubwa kujaribu kuzizungumzia hoja, maswali, maoni na mawazo yaliyotolewa na wanadiaspora ambao umezungumza nao hivi leo. Nafikiri wamekusikia katika mengi. Naamini katika haya yote kuna yatakayokuwa na mwendelezo, kuna watakaokuwa wanaendelea kuwasiliana na wewe kwa kukupa ushauri na kutoa mchango. Nikushukuru sana. Sitakuwa na mengi ya kuongeza, labda sana sana nimkaribishe mwongozaji mwenzangu Bwana Sangu atupeleke katika kuhitimisha mjadala wetu wa leo. Sangu, nafikiri upo.
Dokta, nakusikia. Asante sana. Kwanza ni mshukuru Rais, Mheshimiwa Rais, na najua hapo amemaliza na tupo mbioni kwenye kumalizia mazungumzo yetu haya pamoja na Mheshimiwa Rais, lakini nimhakikishie tu Mheshimiwa Rais kwamba Watanzania ama wanadiaspora wanampenda sana, kwa sababu moja kati ya mijadala ambayo imekuwa na wafuatiliaji wengi sana ni huu mjadala wa leo hii hapa. Namna ambavyo tumekuwa tukimoderate hapa na wataalamu wetu, unaona kadri ambavyo muda umekuwa ukizidi kwenda, wafuatiliaji wamekuwa wakiongezeka, na sio tu kwenye hii Zoom, lakini hata kwenye vyombo vya habari, washirika ambao wamekuwa wakiturusha live wamekuwa wakiongezeka kadri muda ambavyo unazidi kwenda. Kwa hiyo nimwambie tu Mheshimiwa Rais, kwa sisi mashabiki wa Yanga tuna usemi kwamba tuna watu. Kwa hiyo nimwambie Mheshimiwa Rais kwamba na yeye ana watu. Lakini kabla sijapata nafasi ya kukupa ndugu Makundi umalizie, mimi nilikuwa na ushauri tu mdogo ambao naamini Mheshimiwa Rais anaweza nasikika?
Ndio, ndio.
Nasikika?
Ndio, ndio Sangu.
Sawa, labda kwa kumalizia tu nataka nitoe ushauri wangu na mimi kidogo, kwa kuwa japo ni moderator lakini nimeguswa na haya mazungumzo ya Mheshimiwa Rais na namna ambavyo amekuwa akizungumza hapa. Tumeona mipango mingi ambayo imezungumzwa na wanadiaspora pamoja na maelezo ambayo ameyatoa Mheshimiwa Rais, yote yanahitaji kuwa na masuala ya kifedha. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ambao napenda kuelekeza kwa diaspora pamoja na serikali ya Zanzibar kupitia kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, nashauri, tunajua diaspora wanatuma pesa huku Tanzania ama huku Zanzibar kwa kutumia mifumo ya benki ambayo iliyopo kwa sasa, lakini nilitamani sana kama kungekuwa kuna benki kama ambayo inawahusu diaspora peke yake, kama ambavyo tunajua tuna baadhi ya benki ambazo zimekuwa zikiingia ubia na taasisi na serikali. Kwa mfano benki kama NMB kuna mwaka inatoa gawio kwa serikali kwa sababu tu serikali ina hisa. Kwa hiyo nashauri kama kungekuwa kuna uwezekano labda tungeangalia namna ambavyo serikali ikakubaliana na diaspora ikaanzishwa benki ya pamoja ambayo naamini zile pesa ambazo zilikuwa zikipitia kupitia mifumo mingine ya kifedha, kama ni simu, kama ni benki labda za nani, tuangalie basi namna gani ambavyo pesa zile zinaweza kuingia kupitia benki ambayo itakuwa na ubia wa pamoja kati ya serikali pamoja na ndugu zetu diaspora. Tunatamani kwamba ifike hatua tuone ile miradi inafanyika, tuseme kwamba mradi huu wa Zanzibar umejengwa kwa hisani ya serikali ya Zanzibar pamoja na ndugu zetu ambao ni diaspora, kama ambavyo tunaona nchi washirika ama nchi ambazo ni marafiki zetu wamekuwa wakitusaidia sana kwenye baadhi ya miradi ambayo tumekuwa tukiona wakitekeleza hapa nchini kwetu Tanzania pamoja na upande wa Zanzibar. Lakini pia kuna swala ambalo alizungumzia mzungumzaji mmoja na Mheshimiwa Rais amelikazia hapa mwishoni, ni kuhusiana na sekta ya michezo. Mimi naamini sekta ya michezo inaenda sambamba sana na sekta ya sanaa, na tunafahamu Zanzibar ilishawahi kuwa maarufu kwa kuwa na msanii mkubwa marehemu Bi Kidude ambaye amesafiri karibia dunia nzima kwenye kuitangaza sekta ya sanaa. Kuna msanii kama Khadija Kopa na yeye alitembea dunia nzima kuitangaza sekta ya sanaa, lakini pia tunamfahamu Mfalme Mzee Yusuf na yeye alitembea sana kwenye kuitangaza sekta ya sanaa. Lakini ukitoa tu hivyo, nadhani kuna tamasha kubwa sana la Zanzibar, nadhani inaitwa Zanzibar nini Festival, ZIFF, ambayo
International Film Festival, ZIFF.
linafanya vizuri sana na linawaunganisha watu wengi sana. Kwa hiyo natamani ndugu zetu diaspora ukitoa kwenye upande wa michezo watazame na huku pia tuangalie kwenye namna ambavyo wanaweza wakawekeza. Tukitoka kuwa na tamasha moja la kimataifa la Zanzibar, basi walau tuwe hata na matamasha mengi yanayohusiana na masuala ya sanaa. Na kwa wale ndugu zetu wengine ambao wanaimbaimba, nadhani wawaangalie kama watakuwa wanawaandalia hata show mbili tatu huko, wawe wanakuja, na mwisho wa siku tuweze kuhakikisha kwamba diaspora na nyinyi ndugu zetu mnakuwa chachu ya sisi wa Tanzania wenzenu huku kupiga hatua. Nadhani Dokta, nikupe nafasi umalizie, labda tu nikwambie Mheshimiwa Rais Mwinyi wakati anagombea alikuwa na usemi unaosema kwamba yajayo neema tupu.
Naam.
Sasa nadhani neema imekaribia, sasa Zanzibar kumenoga bwana.
Sangu ni kushukuru wewe pamoja na sasa na kujumuisha na wazungumzaji watoa mada, japo wewe sio diaspora, lakini niwashukuru sana kwa muda wenu, lakini niwashukuru kwa uzalendo mlioonyesha katika kujaribu kutoa mawazo yenu, kuonyesha nia ya kumsapoti. Tumeona rais